Bwana asifiwe. Nimeokoka na mpenda Yesu, naitwa Nancy. Mimi ni baba huu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa John Stati. Nimesikia dada yangu akisema sijui mama ni Mluya, mimi ndio Mluya. Mimi nimeokoka. Napenda Yesu. Nimeoa mke. Si mwanamume. Lazima uwe specific. Na watoto watano. Nashukuru Mungu. Praise and worship. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Silas Mdanyi, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Nimeoa mke wa kike anaitwa Gertrude. Asante, wapigie makofi. Wote wakiwa chini, thank you. Hawa ndio Mungu aliruhusu tuje nao. Mi naitwa Morton Luvai. Niko na one wife anaitwa lovely wife anaitwa Gloria, ako Kitale. Nimekuwa kwenu Nairobi tangu Tuesday. Nikaambia man of God, I'm just within left right. Tumekuwa tukifanya huduma left right. Nikaambia I'm within. Today nilikuwa niwe kwa Apostle Isaac Oleta, but huyu tulisoma naye sana, tulikuwa naye shule moja. Sisi ni wale tulivuta bangi, ndio wana bangi. Tulikuwa Omoshi so much and Isukuti. So we are the product, na ni wachache Mungu ametusimamisha. Tunahubiri the gospel. So pige Yesu makofi mazuri. Na nitaomba ndugu yangu, sijaipenda jina bishop sababu nilipata revelation ni cheo cha tamaa. Bado nasema atamanio, waliweka tamaa hapo, so na mimi sina tamaa, is true. So nilipewa huduma, niliitwa ya apostolic, na ukikuja kwa katiba yetu na church, tumeomit bishop. It's not part of us. Na kuna uwezekano itakuwa part of us. So pigie Yesu makofi mazuri. Pale kwa fivefold. Naona pale huduma tano Yesu alipeana, sisi tuko tu hapa, tuko kwa hizi zingine za kando. Ni pale zile five ministries ambayo inasema apostle, prophet, pastor, evangelist. That's where we belong. So mpige Yesu makofi. Otherwise, nimefurahi kukuwa hapa. Mungu akipenda, we were to be in Tala. Tala kuna uwezekano tutapeleka church. And also nimepita nje nikafanya ibada kwa Wakamba kwenyewe ndani, sikumbuki vizuri. John, sisi tulikuwa wapi? Ni nje. Si nikwambia nimeona ni nje. Tulienda tukafanya ibada huko. So our pastor in Naivasha, she's from Ukambani, and that's why tutaland Tala. So pige Yesu makofi mazuri. And kukanyaga hapa by the way is a privilege, na pia napenda huyu jamaa. That's why nilikuja tu kumtia moyo. That's why tumejaribu sana tufike hapa, na nitawaambia mko the right place na mko na mwanzo mzuri. Mimi nikianza church nilianzia kwa nyumba ya chief. From there nikaingia kwa shule, wakasema nimeiba kengele, wakanifukuza. So nikiona you are starting, naona mwanzo mzuri. So pigie Yesu makofi mazuri. Mko na good start, you have a good start and nimefurahia the place. Hata wakati tulikuwa wanasema tuimbe tufanye, mimi nilikuwa nasukuma the wall. Kuna mambo nafanya spiritually. John anaweza kumbuka one time tulikuwa Kimilili, tulishikanga mchanga tunadai plots. Watu waliamua kupeana hizo plot kwa church ukienda Kimilili town. So ndano nikae wenda wazimu because sasa nimetaka kudance, huwa tuna dance na is it true? Space imekataa. Mwimbaji anaimba vizuri, space inakataa. Yaani umefinyika kama kwa sanduku ya maiti hivi sasa you can't move. Nikasema si Mungu upanue usongeshe the wall. Tuseme amen.
Na nikasikia in my spirit, hiyo ndio ombi tutaomba hapa. Mungu awape expansion na awape muji. So sema amen. Kukanyaga hapa ni kama kudai territory, Mungu awape. So sema amen. Na nilisoma hapa nikaona jina joy na nikakumbuka one time nilikuwa na teach about types of joy, na kuna wakati napenda kusoma verse naongelea joy, Isaiah 12:3 inasema come with joy, kuja kwa Mungu na furaha ndio uteke vitu yako. Anytime you come kwa Mungu na furaha utatoka bure. Hata ng'ombe za sayo ukiikamua kama umekasirika hakuna kitu. Salamia mwambie furaha. Na science inasema mwanamke hupata mimba akiwa amefurahi. So piga Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Mimi nafanya introduction. Shida nini? Nimesema Isaiah 12 and verse 3. Siongelei the joy of the Lord is my strength. No. Inasema come to God for you to get the water of salvation. Inasema nani amefika asome? Inasema with the joy. Do you know hata ukitaka kutoa mahali pesa, ingia na furaha. Unakasirikia boss kwani yeye alikukasirisha? Na unakuja unatukasirishia kama bwana wako alikukosea, si mimi. I'm your pastor, is it true? Kuuza jambo ambie visirani ya nini asubuhi? Ongea jambo ambie visirani ni ya nini? Na research inasema watu wenyewe hawafurahi wanazeeka haraka. Angalia jirani uso. If you want to remain with the baby face, it's about joy. Hallelujah. It's about joy. Anytime kuwa mtu una smile hata nzi ikipita. Unajua the time tulivuta bangi ulikuwa unachekea mpaka mwewe ikipita unafurahi. Yaani you are just a happy man. Hallelujah. So joy is a weapon ya warfare.
Yeah.
Tell soma if you are there, my girl. Anybody amefika Isaiah 12 verse 3. Soma please. Inasemaje?
With joy you will draw water.
With joy. Ona, with joy. Ona, kwa furaha. Na nimepata mnaitwa furaha na mna furaha.
Yes.
Kofani. Mnaitwa furaha. Hata ukitaka kutoa pesa kwa koti ya mzee yako, mkaribishe na furaha ngaja mko na lunch. It's about joy. Hallelujah.
Amen.
With the joy. Inasema utadraw nini? Malizia.
You will draw water from the wells of
Wangapi mnataka maji?
Yes.
Kuna maji ya pesa. Hata tamwaga hapa maji. Hii nilisikia roho akiniambia mkiabudu hapa tunamwaga maji, hamjui maana yake nini. Ndio mnaona inauzwa.
Amen.
Inauzwa sababu hamjui maana yake, but utaelewa tu. In a few minutes time you will understand. So pigia Yesu makofi mazuri. So this man is my friend. That's why tuweza piga story sana, but nafurahi ako na joy. That's very powerful. Sisi tunapatikana Kitale kwanza and we are moving on. So sema amen. Nataka niseme machache. Nilipata mwalimu akiteach something ikawa ina touch my heart about faith, na napenda kuongea about faith. Yeye alinipata Moi's Bridge nikihubiri crusade. Anajua alinishuku sana, but ukiuliza watoto wangu wanakuambia mimi ni wa ndani, niko Cyrus nikoje?
In out.
Niko in out. Sasa nikwambia hapo sorry. Alipata kama anasema mchawi utakufa. Ukuja hata hapa wherever we have gone, kila mara tunaenda wachawi umekufa Pastor Martin. So hata hapa tunaweza uwako wawili. Uliza jirani wewe ni mchawi. Sasa tunaanzia hapo. Uliza jirani wewe ni mchawi wa Ukambani, tuanze na wewe. Uliza jirani, where are you coming from? Hiyo nimekupa leakage sababu nikifika hapo ni serious business. Mseme amen. Najulikana by the way, inakuwa very serious. Juzi nilikuwa Naivasha nikahubiria Wamungiki wale wa rasta. Nikaambia mkikufa hii rasta tutanyoa. Na walifurahia the gospel by the way. Wakasema bwana umetuambia kweli tuambiwangi. Mimi siendi na rasta yako nitakugonga. Ndio naona nimeona akasoma nikasema iko siku tutakuja. So sema amen.
Amen.
Wagana jambo iko siku tutakuja. Ndio church ipenye mahali mpaka muweko wachawi wawili watatu hapa. Hata mimi ndio inatoka ni hivyo. Kama unataka mpenye hapa, wachawi wanaweza roga hata mlango nyika mmelala.
Yes.
Nimeona mnaambiwa ati ukitaka unaweza kuja maombi. Ona sisi kila Friday kila hata wakati sijakuwa kesho ilikuwa mpaka che inaisha 6 niko na chai na mikate, niko na chai na mikate, yani sitting allowance ya kukutia moyo nirudi tena. Piga Yesu makofi mazuri. Niko na chai na mikate na ni every Friday. Na kila Monday ni Bible study na prayer inaanzia saa 9 and mshirika ni Thursday, na kuna maombi ya 6 Sunday na kuna maombi ya saa ngapi kuanzia 9. So much kanisa niwe balance ni vitu tatu. Number 1, praise and worship, mpaka iwe balance, iwe sawa. Tunaelewana je nasema? Kuwa tunafanya unajua worship inaendelea mpaka mbinguni. Bible itaishia hapa. Is it true? Then number 2, kitu tunaangalia sana church ikikosa itakosa balance ni prayer.
Maombi is a must. Because mbele ya Mungu kuna three ministries. Mbele ya Mungu kuna huduma ya praise and worship yenye shetani alipoleta njaa wakamfukuza, wakaweka maserafi na maserafi watushikilie nafasi. Sisi ndio tunaenda huko. Ndio kusoma Luke 19:10, is it 19? Somea hawa. Is it 10:19? 10:19 Luke. Na nataka kwenda very fast ni kuongelesha yale nataka kusema. Unakuwa very careful because I'm here prophetically. Hallelujah. Amen. We very careful. Sasa inasema hivi, inasema mwana wa Adamu, can you read it? Came to look for what got lost. Inasemaje?
I have given you authority.
Okay, 19:10.
The Son of Man
Oh, Luke 19:10. No, andike chini, Luke 19:10. Inasema Son of Man has come to seek out
has come to seek out and to give life to those who are lost.
Yes, to those who are lost. Somebody read King James. Inasema he came to search and look for what got lost.
Yeah.
Now, nini ilipotea in heaven? Is music. Praise and worship ilipotea mbinguni, for information. Ndio maana music iko na competition. If you look at the world, hata music ya dunia inachapa kuliko ya church. Wangapi wana kitu kama hiyo? Wana vyombo yote, nyinyi hamna haja, mkiwa na speaker tuwili mnaona mlifika. Si mimi mkinifuata budget yetu ya vyombo ni mambo mengine. Because Yesu alisema go ye. Hallelujah. Now we have to go ye. Sasa Yesu alikuja kutafuta music in the first place. Anataka worship. Ndio kusoma John 4:23 inasema anatafuta worshiper. Na mjua na kwanga mwalimu hiyo maneno, sitaki kwenda huko. Chenye wanataka heaven ni worship and praise. Amen, amen.
Amen.
Mukaa ukijua that's what unapata worship ni inahitajika in heaven so much. Praise, Bible inasema hata mvua ikinyesha ni praise. Ndege wakipaa ni praise. Vile unatembea ukikimbia hiyo una dance ni praise. Ukisoma Psalms inasema hiyo ni praise. But what Jesus came to look for number one was music. Sababu shetani alipofukuzwa alipanga muziki ya dunia. Muziki ya dunia inagonga. Unasikia vitu kama mademu au kabani, mademu au kabani, na watu wanasikia tu wako majuu. Sasa unapata zinagonga. Zinagonga kabisa. Unasikia manyunyu, corona nayo. Vitu tu mtu anasanya tu maneno hata ingine ya kizungu, ingine isemeki vizuri. Sasa unapata but inagonga, watu wametoa mashati wako tu wanasikia wako crazy. So the enemy alipofukuzwa alitenga muziki. Are you seeing that? Ndio tuko na kazi ya kufanya. Ukikuja mahali unatoka unasikia ingine mara moja ya ingo kengele tunasubiri. Na watu wamefuata, wala mama anaongoza mbele na leso ameshika chini. Na hakuna muziki, hakuna keyboard, hakuna speaker. Ni kengele tu, angalia angalia mara moja ya ingo. Mara moja. Oh ya no mwana kwa mwana. Sasa unapata music hata uende State House. Music hata hapa, listen. Kuna muziki mnaweza piga hapa mpaka mchawi wa kufa. Na sisi tumefanya practical. Muziki, wacha mchezo mnafanya hivi. Mimi kwanza natoka clan na huyu yenye ulikuwanga wanadansia kwa ng'ombe mpaka inakufa. Sijui kama anadansi hivi hapa. Yaani una dance unazunguka ng'ombe mpaka inakufa. Na kama babu yako hakukwambia mtafuta kueleza. Mimi niliambiwa. Listen. Sisi tulikuwa uchawi noma hata ukafanya mtu wezi. Kama naweza dansia juu yako na wewe ni bibi yangu na ukufe. Unadhani kama mnaweza? Huwezi. Hallelujah. Salimia jirani mwambie nyanya yako hawezi. Hawawezi na hiyo nyoka they cannot. But sikiza, muziki. Kuna muziki mkipiga hapa mtaona difference. Na hiyo itakana muinvest. Tena mjifanyie kazi kufa na kupona. Sema amen. Naongea na watu ama naongea peke yangu? Muziki. Ndio hata watu wamekaa hapo wako na hufa kwa nyumba, vitu inagonga na wanajeleta kanisani. Kwa nyumba akifika anaweka remote kitu inagonga dudu ya generator hapa. Watu wanataka vitu inagonga. Nimeona Nairobi magari hata wamama matiti inafanya hivi kwa gari. Vitu inapiga kelele, yani music. Gonga jirani mwambie music. Inagonga hata ukiwa mjamzito unazaa. Don't joke. Music usicheze nayo, niliangusha Yeriko. Semeni amen. Yeah, music na nikikueleza mambo ya music utaharibika kichwa because music ilianzishwa, music shetani akiwa hapa alianzisha muziki, na hii House of Reggae ilianzishwa na alikuwa anaitwa Haile Selassie in Ethiopia in 1970s. I see. Ilianziwa na founders, Bob Marley, anaitwa Bob Marley ni prophet, alafu Lucky Dube ni evangelist. Na unajua mimi nilikuwa mteja Lucky Dube. I was a member. Nilikuwa mteja. Watu wa kugota, watu wa rasta. Hallelujah. Yeah. Unaona tunaweza pata wewe mzee kanisa una mshipi ya kina House of Reggae. Walikuwa na colors. Hiyo vitu tutaongea another day. Red inamaanisha damu, yellow kama inamaanisha oneness, hiyo green tuvute bangi, marijuana. Listen, hiyo vitu ndio maana inaitwa House of Reggae. Na Yesu akasema kanisa inaitwa House of Prayer.
Alafu nasema hapa tutaona kama tutakuja. Hakuna, hii ni nyumba ya maombi. Sema amen. Piga jirani kofi, mwambie ujinga utawacha. Hallelujah. Hawa wanaitwa House of Reggae na hii inaitwa House of Prayer. Semeni amen. Hapa ndio utapata marriage. Is it true? Nina my daughter church ameoleka na 60 something years. Unaniambia ni tena harusi. Usiniletee nani? Hapa ndio majibu iko. Semeni amen. Fanya ujinga. House of Reggae na hii ni House of Prayer. Sasa is it true? Kama kuna mahali unaweza relax is here. The answers are here. Hata uwe na virusi hapo unapona instant. Iwe kansa. Ni nyinyi hamtaki nyumba ya Mungu. Mnaenda kwa waganga majuju wa kukate kwa mgongo na wembe, tena wembe wewe ulinunua, wanakuumiza, wanaweka majuju. Hii vitu ndio mnataka. Ati wakukate ulimi upate kazi, ati wakukate kwa kiuno ndio uoleke. Hii vitu ya ujinga ujinga hiyo usileta hapa. Hii ni nyumba ya prayer. Semeni amen. Yeah, so music ilianzia heaven. Ndio ukisoma Bible inaongelea music ilianzia heaven na tena inarudi wapi? Heaven. Ndio na mwingine akasema nobody can stop reggae. Kifo ikamstop ikamwambia nyamaza. But nobody can stop reggae. Wewe don't joke my friend. Ndio unaona music inaenda mpaka heaven. Music ukifanya research, ukiweka music kwa kichaka, mara unashuku nyoka iko ama ziko. Na uweke nyimbo mzuri za worship kama This is the air I breathe. You are holy. Nazo hujanipa tune. This is nimeshauti huku na huku, sauti yangu inakataa. Na naona mwimbaji, si ndio? Imbako Nancy that song, The Air I Breathe. Can you sing? Kiangu imekataa.
This is the air I breathe.
Yes. You are holy presence. Naona wimbo ya kamani. Utaona nyoka will come na tulia. But wewe weka demu wa Murang'a ya man. No, ya peace, don't stop, peace. Nyoka inasema karibu anigonge wewe miss. Ndio maana zingine unapanda hiyo magari unafika nyumbani unauma na kichwa. Do you know songs carry spirits? And kuna what we call a spirit behind the song. For information. Yeah, kuna spirit behind. Hata unaweza kuwa umeokoka uko hapa lakini wakikupigia inasema manyunyu manyunyu manyunyu. Na umeokoka. That's what you're feeding your spirit. Feed your spirit with worship. Semeni amen. Feed your spirit with good songs. Kuna songs zenye ukisikiza zinakutuma direct kwa usharati. Sina time ya kukuonyesha na Bible. Kuna song ukisikiza utaenda kuwa mtu. Yeah, ziko na spirit behind. Yeah. Usisana ni jokes ziko hapo. Kuna hizi nyimbo zinaona kama za kina 2%, 1%. Wangapi unajua watu? Wangapi unajua kina Yondo Sister? Those were my sisters those days. Nikivuta bangi, walikuwa my sisters. Hallelujah! Yes, music. Don't joke with the music yenyewe. Muziki usicheze nayo. Music inaenda kwa roho. Hata World Cup wakitaka kuanza walipiga muziki. Muziki iko kila mahali. Kila mahali. Kila kitu inataka music. Ng'ombe ya sasa inataka uimbie ndio ukamue. Unaimba ukisema mang'oli mang'eni, unasema maneno ndio ng'ombe ivurute jembe. Kila kitu is music. Niona ukiitwa husband inamaanisha house band. Ndio ucheze bibi yako muziki. House band. Yes. Ndio maana mnaitwa husband. Ndio uwe bandi kwa nyumba. Hallelujah. Ni music kila mahali. Semeni amen. Sitaki kwenda huko tutakosana bure but music inaendelea mpaka heaven. Na kuna ministry nilisema zilikuwa tatu. Namba 1 ya music, sitaki kwenda huko. Namba 2 ya prayer. Ya prayer inasimamishwa na Angel Michael. Angel Michael ndiye alizika Moses. Ukisoma kitabu ya Yuda verse 10, verse 9, inasema alizikwa. Ukianza vita ya kiroho unavunja uchawi, lazima mapepo, Angel Michael na jeshi yake. Hao ndio wanasimamia security. Hata kama unataka kusafiri unaambia tu Angel Michael weka army mbele yangu. Semeni amen. Ni squad for information mpaka sasa hivi. Hao ndio walizika Moses. Kaburi ya mtu alikufa na alikuwa ameokoka, huwezi fanya hata kimila. Because inalindwa with an angel. Nani aliwaambia ziko bure? Who told you? Nyanyaka alikudanganya. Listen, kaburi ya Musa inalindwa mpaka sasa hivi umekaa. No joke, security. Vile wamelinda Kenyatta Town. Ya Kenyatta watalindaje na waache ya Musa? Uliza jirani kichwa yako ni mzuri. Zinalindwa with the angels. Semeni amen. Lakini ukiwa mkora hawalindi, wakora kuna mahali wanaenda. Semeni hallelujah. So prayer iko mbele ya Mungu, inasimamiwa na Angel Michael. Na Angel Michael kuna team. So wakati shetani haka kenye shetani kwa anasimamia muziki, kaitwanga Lucy. Ndio wengine wanaitwa Lucy Mabele. Mmesikia watu kama hao? Lucy Mabele. Jina Lucy inamaanisha beauty. Urembo. Watu wengi wanaitwanga Lucy, hata wengi hawakaangi na ndoa. Wengi wanatawala wazee kama Lucy Kibaki. Hiyo majina iko na power. Semeni amen.
Wameitanishwa na shetani mwenyewe. Alikuwa anaitwa Lucy, jina mapenzi, beauty. Unasoma Isaiah 14 nasema alikuwa anafunika the throne, anafunikanga the throne. Hallelujah. Unaona sasa anafunikanga watu, ukikuja kesho unalala unaharibu hewa, watu wanakucheka. Anafunikanga watu. Unaweza kuja mahali pa maombi unapata unalala, alafu unapata tea, watu wanacheka. Baadaye unapata walicheka, lakini hujui walicheka wewe. Uliharibu heshima na wewe ni pastor. Semeni amen. Unaona Yesu alikuwa anasonga mbele kidogo na anaomba. Sema haleluya. So mbele ya Mungu kuna huduma ya prayer warfare. Hii kanisa jipenye hapa, mjitume na warfare. Prayer mpaka unatembea kabisa barabara na ni fujo. Mnaomba mpaka wachawi wanakuja wenyewe. Sema amen. Ni fujo. Unasikia fujo? Fujo. Mimi nimezaa watu magiant, magiant, magiant mtupu. Sasa hivi mtu rahisi. Na sasa giant killer sasa wadani nikikuleta hapo ushike microphone hapo wapige ndimi. So waambie Cyrus. Mchawi anazirai kwanza mara mbili akojoe ndio aone kama atatoroka. No. It's about prayer warfare. Ndio mcontrol hapa ni maombi. Msipojituma mwezi for information. Ni vita, unashika mchanga unanena maneno. Unakasirika unaenda mpaka kwenu. Unashika mchanga kwenu unatangaza naoleka by force by fire. Mwachane na mimi. Mwache ujinga. Unasimama kwa gate useme ni mwachane na nyinyi. Na nyinyi mwachane na mimi. Lisho kabisa. Unaingia kwa gari. Sema mimi amen. Mimi nikiwa Kampala niliota babu yangu amenifuata Kampala. Ananiambia ulikuja nini Uganda na alikufa. Nilitoka Kampala mpaka kwa kaburi ya Lifwede Igunga. Nikasema hii ni mjinga aje. Wewe kwenda Uganda alafu unanifuata Uganda kwa ndoto. Nikazima kaburi nikasema nyamaza milele. Utanifuata fuata ni kumbe nikitravel unakuanga unanifuata. Nikazima hiyo kaburi mpaka sasa. Usicheze na mimi my friend. Nikuone kwa ndoto nitakukujia. Semeni amen. Yeah, hii ni fujo. Wacha ujinga. Hata mahali wakutaidia enda hapo tangaza mpaka nitatumikia Mungu. Semeni amen. Wacha kaa kama mshamba. Niona nataka kupeleka crusade Igunga hilo jayo. Ni fujo. Hiyo makaburi tutandaze. Tuambiwe wachane na sisi. Hatutakufa kama hao. Semeni amen. Ambia jirani kwenu kama unakufa kansa utakufa kansa. Kuwa violent. Kama unakufa Brucella utakufa Brucella. So sema amen. Kama unauawa barabarani utauawa barabarani. Sema haleluya. Yes. Wacha unajua Wakamba wachawi Ukambani hao nilipita nao long time. Nimeenda mpaka Taita. Siniletee bwana. Tu unajua uchawi ya Ukamba utaoza mguu. Na hao wataoza kuanzia chini. Unaona hii ni fujo. Tit for tat. Semeni amen. Violent. Unaenda ofisi unatangaza maneno by force unaandikwa kazi. Semeni haleluya. Kuna siku ndege ilikuja wache nikasema kaa hapo, babu yangu hakuingia ndege na ikachelewa 4 hours. Jambo jet. John unakumbuka hiyo maneno? Ndege ilingoja 4 hours. Hata nikifika pikipiki mafuta ikaisha na nimehaya pikipiki. Nikamwambia mtu nifuende babu Igunga, wachana na mimi. Kwani hukusikia watu ni hawakupanda ndege? Hii kitu mpaka ukasirike. Wacha ujinga. Hata wewe una mtoto unanunua nguo za mtoto unafua ukiweka hapo. Wengine wakiweka unaweka. Hii si vitu ya kucheza naye. Wakisema na mtoto mwenyewe kwa mnaambia baada analala. Akisema nataka kumlea unamwambia huyo alelewangi na watu, ni mimi tu hapendi watu sana. Semeni amen. Ni fujo. Nikiwa Kampala niambia mwingine unalia una bibi, nunua suti mwenye atatoshea na ni ndugu kanisani uniletee. Na iko ndugu alitembea huko akakunywa chai akamwambia baba hii koti akatoshea na suti. Wakamleta ofisi wakawana. Nikamuuliza kwa nini suti ilikutosha kama si ulimbo wako? Na alijuaje measurement zako? Nani ulijuaje? Ni fujo. Sio kusema oh hii dunia Ruto anatumaliza. Wewe unaona usumalize kwa mchawi mmoja. Salamia mwambie fujo. Unaona ofisi ya prayer ni ya violent. Mwambie wao sikudanganya hapa ati hawataki kuomba. Ni by force. Ukiona unaombea hapa ndani wanalala, wapeleke huko nje. Hiyo ujinga ni training, ni military. Hiyo ujinga muache. Hallelujah. Mngekuwa mnaomba mngekuwa very far. Kumbe muombi. Nimeshangaa kwa matangazo wanasema ukiona. Hii si ya kuona. Hii ni sheria. Semeni amen. Bali nasema by force, by fire. Sema amen. Yes. Sasa sisi tu. Sisi tunaombanga bwana. Unaona simu yako ina charge how long? Simu yako inakaa kwa charging how long? Ndio ujipime na unaomba how long? Kama simu ina charge 3 hours niwe na power na wewe 2 minutes alafu naenda kwa mchawi natuma moto watakurudishia tu moja na unapasuka kwa nyumba. Ni ndani wewe ni charging. Paka ujicharge. Yeah. Hata mimi vile nimesimama, I'm not preaching from Nairobi. I'm preaching from my personal prayer altar.
Yes.
For information. Sasa tegemei madhabahu yenu ina nimesikia mkisema ati oh muone kama mtakuja. Siwezi tegemea hapo. Nategemea mahali natoka. My private. Unaona Yesu alimaliza kuhubiri anapiga 3 hours ndio kilema atembee. Bonga alikuwa anapiga 7 hours prayer ndio bila kuzitendeka. Wewe unakula vitu muhimu na nyama na mitura unashiba mpaka unashindwa kuomba. Unajua chakula na usingizi natembea pamoja. Unakuja unalala kwa ibada ukiharibu hewa. Hii vitu usileta hapa. Fujo. Hii dunia ina Nataka the violence, na the violence will take it by force. Iwe ni kazi by force. Semeni amen. Yohana ama sio hivi? Ama tukuombaga hivyo tukiwa Kimilili? Na sasa hatujaomba hivi. Ni mnacheza hapa ama mnasema hivi? Ongelesha vitu hata kama ni biashara iongeleshe. Hiyo ujinga sitaki. Kuna siku nilikuwa naenda kuhubiri Migori, ati wanataka kunishukisha wamewekwa pikipiki, ati gari imefika na nimebaki peke yangu. Niliambia gari kama wanapanga nje, kama hautanipeleka nitatangaza ubomoke. Niliambia gari nigonga steering, nikasema unaona nililipa. Nililipa unifikishe. Nikamwambia gari, unajua niko ndani peke yangu. Nikasema usikubali wapate pikipiki. Wajamaa na ni saa 5 usiku. Hii gari ilinipeleka peke yangu Migori, peke yangu. Maana bana kwa na dereva wanaambiana tu, huyu jamaa naye hatuweza bwana. Unajua mimi nimekaa ndani. Niliambia gari sitoki. Sikuambia au niliongea. Na hiyo maneno nataka kukufundisha. Prayer ni war. Na prayer ni labor. Wale mama mmaenda kujifungua, hiyo ndio maombi. Prayer itaki ujinga, unavaa majaketi tatu unakuja kwa kesho, huwezi omba. Na magambuzi umevaa soksi nne. Listen, my friend, nina my daughter anaitwa Muthoni, alikuwa ana shida ati asthma, iliua babake nini. Nikasema mlete kwa kesha, wakamleta gari kwa jui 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 jui. Wakaniambia atakufa, nikamwambia hawezi kufia hapo, na akikufa tutafufua. Unajua hapo ukikufa sasa hivi tunakurudisha. Hapa mpaka tukurudishe juu wanasema tumetoa sadaka. So mpaka urudi immediately. Semeni amen. Yaani watu kufia huko kwako kwenye kanisa iko, semeni haleluya. Yes. Na alipona instant. Yeah, hata jana alikaona church. Alipona instant asthma ya kwao. Nyinyi mko pale. Basi itaki baridi. Na kwa nini matanga unakuwaga na majaketi unazunguka zunguka ukiangalia marehemu? Kwa nini kwa matanga inakubali? Kwa nini? Hadi vitu vya kutapika kwa magari ni mapepo itaki ukuwe na gari. Gumutu tu umekula nyama unaanza watu wanakuuliza nini, ati mimi ni mgonjwa. Wewe si mgonjwa, ni mapepo ya kwenu. Hawataki magari, ati mafuta inanuka mbaya. Na hiyo umejipaka mbona utapiki? Wacha ujinga. Fujo, salamia jamaa mwambie fujo. Okay, wacha niseme Nancy ya tatu, kanisa itakuwa balance kwa neno. Angel Gabriel ndio kusoma ya Revelation inaongelea malaika wa kanisa fulani. Neno. Kanisa pale ina balance ya word, prayer na nini nyingine? Music. Hivi vitu tatu mkifanya hapa, kanisa iko excellent. Na hivi vitu vikikuja kwetu utaona. Kwetu hatuombi 2 minutes, prayer ni 1 hour. Hata vile nimesimama hapa leo Sunday, ukiingia hapo 1 hour prayer kama uko ndani. Ukiwa mgeni, hata kama ulitoka penye wanasemanga huko nimechanganyikiwa, roho ni chafu, tumbo inajaa. Ukiingia hapo utasahau hiyo vitu. Semeni amen. Ngoja jamaa mwambie fujo. Na nimeona hapo wanaume wa fujo, kula ugali yako asubuhi jitume. Kuja hapo jitume. Mpaka ujibiwe saa hiyo. Semeni amen. Jitume ni fujo. Kuna vitu ni upenye, ni war. Yeah, ni war. That's why word mpaka muwe balance ya neno as a church. Wacha niseme machache nirudi mahali nilienda, niko na meeting nyingine mahali. So what we are saying, tuseme machache about the Holy Spirit. Napenda kuongelea the Holy Spirit. Na kuna mtu nilipata akihubiri nikaona ameingia line yangu. Tunaanzia Genesis 1, kuanzia verse 1. Nilifurahia that teaching. Ukisoma Genesis 1, wale mnaandika chini. Na kwa hiyo teaching ya Holy Spirit, nitachukua part ambayo inaitwa what to say when you don't know what to say. Naanza maandika chini, what to say when you don't know what to say. Kwa hiyo teaching ya Holy Spirit nitachukua part ya what to say when you don't know what to say. Na ukisoma Genesis 1, nitaruka nichukulia hata kuanzia verse 3. It's speaking about Mungu akiumba the world. Yeah, Mungu akiumba hii dunia, na mnisikize vizuri, na Mungu akiumba this world, kitu ambayo ilitendeka so much, Bible inasema the Spirit of God, tena utanisomea, was hovering over the water. Hiyo neno hovering, wale mnaandika, inamaanisha to change, inamaanisha to organize, inamaanisha to plan, inamaanisha to shake. Hiyo neno hovering peke yake, Bible inasema the Holy Spirit was hovering. Salamia mtu ambie hovering. Na alikuwa na hover juu ya maji. Mimi nikiona hata mwelewi kwa nini wahubiri wanauza maji. Mrudi msome Genesis 1. Roho Mtakatifu alikuwa na hover wapi? Juu ya maji. Na kana surprise you. Hata ukipata accident sasa uende hospitali, wataanza na kukuwekea maji. Na tena ni surprise, mwili yako is 75% ni maji. Hiyo maji ikitoka unaishia. For information. Na mahali tumekaa hapa, for information, tumekaa juu ya maji. Maji Mungu aliseparate into three. Ukisoma Bible, sitaki kuongelea about hiyo kingdom ya baharini. Sitaki kuongelea about it because Mungu aliseparate maji mara tatu. Kuna moja ilienda chini, ingine ikaenda juu. For information, aliseparate ingine ikakuwa Indian Ocean, Ingine ikakuwa lakes. Mungu aliseparate maji into three. That's why your body itself ni water. Wewe imagine hata gari iko na maji. Kisiagi maji na hutaki kunywa maji. Juzi nakutana na mhubiri mwingine ati wanasema na shida za kidney. Nikamwambia ndio kunywa maji. Maji hata kama ina sukari. Kunywa ndoo zako ngapi? Kunywa kama ngamia. Salamia mwambie kama hichi. So the Holy Spirit alikuwa anatembea juu ya waters. Nataka kuonyesha vitu sense hapa. Now there are two things about we shall be talking about. Nancy kama naandika chini. There is what we call God's concept. Concept ya Mungu number one inasema God said. And number two inasema God called. Na kwa pale kwa hovering, the Spirit of God was hovering. Usikize hii maneno. Now when the Spirit of God alikuwa na hover juu ya maji, there is something in happen. Mungu alifanya something when something was taking place. Because hii dunia ikiumbwa, iliumbwa by the mouth of God. Na Mungu akiumba by his mouth, alitumia the Holy Spirit kuumba creation. Ndio naona makanisa mingi sasa kama kuna kitu hawaongelei ni Holy Spirit. Na Holy Spirit msahau ni helper. Salamia mwambie ni msaidizi. Na uliwahi jua your wife pia anaitwa helper? Your wife wanaitanishwa na Holy Spirit. Wote ni helpers. Anytime utakwaza Holy Spirit, utaona mengi. Anytime utagrieve the Holy Spirit, wanasema utasamehewa. Roho Mtakatifu anakwaza. Kuna makanisa unaenda wanasema wimbo moja ya mnenaji, ingine ya sadaka, ingine ya matangazo na ingine ya Sunday school. Nyinyi huyu hamwezi kaa naye. Kuna makanisa hazina Holy Spirit. Roho Mtakatifu, I'm telling you, anataka sana fellowship. Na wewe unasema may the grace, tusemeko may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God. Now, nani anapeana love? Mungu. Nani anapeana grace? Jesus himself. Yeye mwenyewe ni grace. Tusemeko tena may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship. So Roho Mtakatifu anataka nini?
Fellowship.
Bibi yako anataka nini? Salamia mwanaume wa kuingia saa 8 kwa nyumba usiku. Ona fellowship. Ongea na mwanaume wa kuingia saa 8 kwa nyumba, mwambie fellowship. Nataka uanze kuona that. Holy Spirit anataka fellowship. Vile unamwona. Na yeye ndio ana control this world. Na yeye ndio Yesu alisema, ukisoma Acts 1:8, alisema nikienda watamwaga the Holy Spirit. Na Roho Mtakatifu tukianza kuongelea, anaweza ongea Cyrus kama ni kidogo miezi ngapi?
Sita.
Last year tulikuwa na corona about the Holy Spirit. Nataka kuongelea, nataka kuwapea hapo tu ka dot ka Holy Spirit, ka dot tu. Kama hujui kutembea na Holy Spirit, huwezi tembea na miracles. You cannot. Huwezi. Ukiona kanisa haina miracles, haina uponyaji, chungeni Holy Spirit. Do you know wakati ulikuwa unaimba worship, Roho Mtakatifu anaweza kuja hapa anataka kuponya mtu. But mtasemaje? Kama ni mchungaji Pastor Reverend Ombeva, utasema wacha kwanza nitahubiri, alafu nitaita huyo mgonjwa. Ni wewe. Mlishawachana. Mlishawachana. Mimi naongea na nyinyi, mlishawachana. Roho Mtakatifu kuna vile ana move, naenda kukuonyesha kuanzia Genesis na nitakupeleka New Testament. Roho Mtakatifu kuna vitu kama hujui kuoperate in, uwezani naye. Is it true? Yes. Yes. Ana vitu anaoperate nao. So nimesema Mungu akiumba dunia akitumia Holy Spirit, alitumia two concepts. Number one, he said. Salamia jamaa ambie say. Ongea na jamaa ambie say. Ongea naye tena mwambie ujue kuongea. Ongea naye mwambie ujue kuongea. Do you know watu wengi anaweza omba hata mgonjwa na wakati wanatoka kwa nyumba anaambia wale wako nao, wewe unaona itafika asubuhi. Juu umekanusha hiyo maombi. Talking alone. Na kama kuna mahali kuna problem ni talking. The way we talk peke yake ni big problem. Tuna cancel vitu mingi by talking. Na science inasema a woman can talk 6,000 words per day na mwanaume a half of it. Ndio naona mwanaume amepiga bibi sababu sisi kichwa yetu haiwezi beba maneno mengi. We don't. We are different. For information. Wangapi unajua wanaume tuko different na wanawake? Wakati mkono. We are different. Hao waliumbwa na memory card. Sisi hatuna. Unajua unakumbuka maadui mpaka wa primary. Huyu hakumbuki. Hata kama tuliwahi tuhusiana na yeye hakumbuki. Mimi huyu hajui, lakini wewe unaweza kumbuka mpaka wachawi wenye waliroga kwa nyanyako kwa mabodi. Vitu tu nyingi. Nani alikuibia baika kwa bafu? Kuna vitu unakumbuka. That's why wakiunda kompyuta, wangapi ulikuwa kompyuta ikitokea wakisema ni mwanamke na ni devil worship? Weka mkono juu. Walitumia woman to make a computer. Walistudy a woman. Yeah.
A woman, ukioa mwanamke anakuja na complication. Ukinunua kompyuta inakuja na complication. Kuna vitu vingine tu mingi vidude. Ndio unaona ukioa woman inakuja na complication nyingi sana. Hata mimi naonaga kwangu mahali kama hapa pako na mafuta zaidi ya 10. Kuna siku nilijipaka ingine nikaungua uso. But mimi nikipata ya ng'ombe sema niko sawa. Sihitaji mambo mengi. Listen, we are not the same. Hao kuna mbegu gani? Yona anaweza kubeba mbegu ya mwanaume for 9 months. Na alete mtu hapa kuiba, mwizi, mtu akuvuta bangi yenyewe. Atarudisha. Ndio ukimwambia nyanya yako ni mchawi, anaweka tu. Nyanya yetu alikuwa na nyoka, anaweka tu. Siku nyanya atawatembelea, atakuuliza ni ule wa nyoka. Na wewe sio maneno ilisha naye, niko na haraka. Atakuacha ukitaka umpikie. Na atakuuliza akiwa kazini, huyo alienda, akiangalia hapo, so naenda kwa dada yangu. Hamtaelewana. Waliumbwa hivi. Ndio unaona ukitusi your wife, tarajia siku nyingine atalete kama in good measure, press down, well, ataiunda kama makeup, it will come. Flowing. Ndio unaona mwanamke, naambianga wanaume, no day utashinda vita na mwanamke, na nawasaidia nikipita. Kuna mtu labda anakusaidia, utaishinda vita na mwanamke. You cannot. Because hata mkienda mbele ya polisi aliye tu, kulia tu peke yake. Analia, analia anaanza. Wanamuuliza nini? Aligonga huku. Ni kama nakufa. Askari watakupiga hapo kwanza kabla wakusikize. Don't joke. Hawa wanaitwa helpers. Wanaja mwambie helper. Na msaidizi nataka ujue ni kukusaidia tu. Kila kitu wewe ni lazima ufanye. Do you know, Pastor man of God? Wewe nataka uende kuosha vyombo. Ukiona ameenda kuosha, ende peremende. Nenda kununua matunda. Ni wewe ndio unaosha vyombo. Hao wanaitwa helper. Lakini mmerudi kuwaweka wrong place. Anakusaidia, hata kukufulia anakusaidia, si ati ufue ufue vizuri. I'm afraid anakusaidia. Ni msaada tu. Ulipewa. Nataka ufue nguo zako wewe mwenyewe. Wanaitwa kwanza helpers. Salamia mwambie hao ni wasaidizi tu. You understand hivyo. Sasa Mungu akiumba the world, wacha nirudi hapo. Alitumia two concept. Saying, na alikuwa anatumia Holy Spirit. So Roho Mtakatifu anataka sana talking. If you can only know how to talk. Niliona ukitaka kuoa mwanamke amesoma sana. It's about talking. Mimi ni graduate. Tena na madigiri. Na mimi nilikuwa na longi nikiapply, nilikuwa na longi shati haina kiraka hapa na niko na slippers nikiapply huyu wa degree. But time niliongea, kuna mwalimu mwingine naye alikuwa ameapply wa Kibabii na ako na gari. Nilimshinda. Because my talking, sera zangu zilionekana zinashinda za mwalimu.
Manifesto.
Wale watu wameshindwa kuoa ni sababu hamjui kuongea. Huwezi ambia mwanamke nakupenda, nitakununulia skati ya mabati, macho yako inakaa kama tsinzune, unakaa kama panya. Hakuelewi. Hawa wanataka time. Semeni amen. Na niko naenda kukuonyesha hii maneno kwa haraka sana. Ni time itakataa. Nisomee kwanza Genesis. Kabla sitoka, nirudi Genesis nisomee. Listen, uta understand a woman na Holy Ghost. Na wale wanataka kuelewa Roho Mtakatifu. Kama uelewi bibi, hautaelewa Holy Spirit. No day. Na wakataza. Ni ngumu. Mwende uelewe tu kwanza. Wangapi makosa yako ya woman, weka mkono juu. Ndio arudi normal, utabembeleza, utajaribu kwa mazawadi. True. You will talk. Baada atakuwa anakuambia tu, mimi naona unanidharau. Alafu itabidi kwa sababu anaweka mbegu, atakumbuka ile ya kitabu. Ukiwacha hii, ukimalizana ile anasema, unakumbuka ile siku uliniaibisha mbele ya watu ukasema ati sijui kuvaa. Yaani utafanya kazi ngumu. Do you know kwa nini utafanya kazi ngumu? Roho Mtakatifu ukimgrieve, utabembeleza reconciliation. Si rahisi. Ndio Roho Mtakatifu aje nikushangaze. Kama uliongea hapo tu matope ukikuja kwa kanisa hapa, mliwachana long time. Hamna ukopa naye. Roho Mtakatifu very sensitive. Na usahau Roho Mtakatifu is a person. Sitaki kuongelea, is an inner man. Na ujue ana operate na sisi. Anaweza wangapi umaa mwisho saa 9 uombe ukakataa kuomba, weka mkono juu. Ulikwaza Roho Mtakatifu. Na that day anakuacha. Si itabidi useme, ndio unaonanga Reverend Martin, hata mimi nikitoka hapa. One of the things tunafanyanga, unaambianga Roho Mtakatifu kwanza nisamehe. I say that. Mahali nilipita ulimi, Holy Spirit forgive me. Salamu yangu jambo mwambie Holy Spirit forgive me. I'm telling you. Because wewe nitakana operate na wewe. So mkikosana ni problem. Hata mimi nikiamka asubuhi nasemanga good morning Holy Spirit. Yeah, tuliagree ananiamshanga exact time. Mimi situmii time hata kwa kesha. I don't use time. Hata ukuja kwetu utaona we don't use time. Time iko within us.
Mnaniangalia na mimi naongea na nyinyi. By the Holy Ghost. Hallelujah! By the Holy Ghost. Hapo pia mwanaume ukimiss naenda kukuonyesha ama nimuonyeshe kwanza. Soma haraka Genesis. Na mwingine ukimbia haraka unipee John 5. John 5. Sipendangi kuhubiri na simu lakini nimejipata hivyo ni kama nisahau kwa Bible. Nipe haraka haraka. Nataka kuonyesha ni mambo ya Holy Spirit. Roho Mtakatifu anaweza fanya mambo. Soma haraka.
The earth was without form and void.
Yes. Ilikuwa without form, ilikuwa without form, iko void. Unajua inamaanisha nini? Wakati mike wako nilikutana na mluya mwingine akaniambia, "Pastor, Bwana asifiwe kwa kanisa. Sina mbele wala nyuma." Nikaenda nikamwambia mama simama. Nikamwambia mahali matiti iliumbwa huku ndio mbele. Nikamwambia zinduka. Nikamwambia huku ninakuanga nyuma. Na nikamwambia hata gari nyuma ndiko exhaust pipe. Hata yako iko nyuma. Mama usiniletee my friend. Hawa watu nasikianga Bwana asifiwe. Sinanga mbele na nyuma. Hiyo my friend, huwezi tembea na Holy Ghost. Tafadhali. So Bible ikisema ilikuwa darkness ikiwa void. Nataka nikuonyeshe kitu hapa. Wangapi mahindi yako kwa nyumba ukapata haina chakula, iko empty. I see, iko void. Una pesa, una transport, uko zero. Hivyo ndio ilikuwa hii dunia. Confusion. Hakuna vyombo, hakuna watu wanakuja church. What will you say? Uliza jirani wakati vitu haiko sawa kwa nyumba unasemaga nini? Nitaoa mwingine, nitahama hapa, so ame. Na hapo kwa bibi mwingine ataoa, semeni amen. Aona, wewe. Roho Mtakatifu Mungu alimtumia kuumba dunia. Na usahau, kama unataka uwe na gari uwe na anything, you create by your mouth.
Amen.
The way you talk.
Amen.
The way you say things. Na saying, sina time ya kuonyesha, when you talk na unakuwaga muombezi, it becomes a law in the spirit. Inakuwa sheria in the spirit. Nataka uniangalie vizuri. Nikisema hiyo ndege ikae hapo Jambo Jet, nilikuwa nishuke Jomo Kenyatta, ilikaa hapo. Bila kupiga simu ilikaa hapo 4 hours. Na Jambo Jet inatokanga 7. Na mimi nafika hapo saa 4. We, saa 4 ndio nafika pale. Stopping it. Ndio naona Joshua anasimamisha jua. Huyu jisimamisha hata panya na kusumbua kwa nyumba, hata mende. Uliza jirani umesimamisha hapo nini? It is war. Musa anasema napiga darkness siku 3. Joshua naye anasimamisha jua siku moja. Weka mchawi kalifanya utoroka kwenda bado unatoroka. Ukijua mchawi kweli yeye, utahamia Githurai. Utahama mpaka uhame, utakufa kama bado unapanga kuhama. Wacha niongee na nyinyi. The world was void. Anytime una husband, use the Holy Spirit. Na sina time ya kuwasomea, bali nasema oleka kwanza kwa Yesu, then atakupa your wife or husband. Wakati maisha ni Bible. Be married kwa Jesus kwanza. Umfanye Bwana, sio kuimba Bwana wa mabwana, Bwana wa bwana yako, Bwana wa mabwana. Semapo hivyo, Bwana wa mabwana, so Bwana wa mabwana. Ona kila mtu sababu hii ni wimbo tunaunda. Bwana wa mabwana. Yes. Yeye ndio Bwana ya your husband. Is it true? Ndio naona ukiwa mwanaume hapa wewe si bwana hapa. Hakuna bwana hapa. Sisi ni mke wote. Wewe leta hapa kiburi ati mimi ndio bwana. Bwana gani? Kuna bwana wa mabwana. Ndio na dunia ilikuwa confusion. Unaenda mahali hakuna kazi, but unaweza tumia the Holy Spirit. That's why Bible inasema it was void. Void nataka ujue ni hali yenye hata vile naongea hivi kuna mtu kwa hiyo void. Yaani uko empty, hakuna mwana kuflash hata wa scholar hakuna. Yaani life imekuweka na wewe kama darkness. Na sitaki kuongelea darkness, sababu kuna types of darkness. Anytime uko in darkness, nobody recognizes you. Hapo unaweza kuwa kwa kanisa ni mwimbaji lakini hawakujui. Nobody will know you ukiwa in darkness. Unanga friends, hata watu wa kwenu hujui. Darkness iko kwa Bible, ni season of life. You can't be. Hadi kanisa inaweza kuwa hapo watu hawajui. Hawajui mimi na kanisa tena wanapita wanaona signboard, wanaona jamaa juu, mtu anasema huyu tunaona kwa picha, anamwambia hakuna, huyu ni mtu wa Kericho. Unaona they don't know this church. Na mnaweza kaa hapa wachawi wafunge nyinyi msiwahi julikana. Mnasema kwa kona fulani hapo nyuma hivi utasikia vyombo hata wasikii. Unaona, wacha nikueleze. Inaitwa darkness. Salamia jawabu darkness. Salamia mtu mwambie darkness. So Mungu akafanya nini? Alikuwa anasoma haraka haraka hata ni wachafu.
Was on the face of the deep, and the Spirit of God was hovering
The Spirit of God was hovering. Nani huyo? Holy Spirit.
Yes.
Nani alikuwa anahover kwa maji? Holy Spirit. Na yule Yesu alisema nikienda atakuja. So nani aliumba hii dunia? Ukaanza.
Holy Spirit.
Dunia Holy Spirit, Roho Mtakatifu aliumba hii dunia. Hata wale mnalia, oh, siku hizi hakuna mabwana wazuri. Mwingine aliniambia hakuna mabwana, nikwambia wako.
Ukisoma Isaiah 34:16 inasema Roho wa Bwana atakuletea your fiancé. Hakuna cha unani, hakuna cha kuishi peke yako. Isaiah 34:16. Mtu mwingine asome hapo sikie. Inasema hakuna cha kuwa father. Nani mwambia ati unataka kuwa father? Father wa nani? Wa kanisa gani? Unakataa bibi ati huko tu. Kanisa lote naambia watu wasioleke. Unaona? Paul anasema kama hutaki ndoa, sikiza, kuanzia miaka 66. Lakini ikiwa 65 unaweza olekako mwaka mmoja. Ikiwa 65 na miezi 4, olekako miezi imebaki 8. Semeni haleluya. Wanasema siku za mwisho watu wataambiwa we tumikia tu Bwana. Tumikia Bwana aje? Ndoa iko mbinguni ni hapa. Hapa pako uende. Mimi sifugangi vitu kama hiyo. Nitadai Mungu pako uende kwako. Na kukupiga power na kukutoa mashetani ya nyanya yako bikuka bisieno watu wenye wako oleka. Ndio naonanga wale wenye mtu oleka ukikufa watakuzika kwa fence. Hawakuzikangi mbele ya nyumba, wanakuzika kwa fence hapo nyuma ya choo. Utoke hapo uoleke, wache kutusumbua. Usikae na maombi kama mjinga, watakuzika kwa fence. Kwamba kama utapata mtu akutongoze, utoke hapo oleka hata kwa jirani. Ndio unafinyanga wanawake kwa fence. Huwezi zikwa mbele ya nyumba. Heshima hakuna, wanakudanganya kwamba si sasa ni uongo. Kufa ndio utajua. Na wanakudunga suti yenye hujaiona. Wala hamna suti, relax. Suti ziko. Sasa Holy Ghost. Nani hapa Isaiah 34:16 asome tukipita. Holy Ghost.
Look in the scroll of the Lord.
Ungesoma Kiswahili, nataka ule mwenye, nataka unisikize vizuri. I want to read in what? Kiswahili. Nataka mtu asikie. Soma kwa kitabu ya Mungu. Na kitabu ya Mungu ni Bible. Soma haraka. Hamna Bible. So msome.
Ni Kizungu.
Kiswahili. Oh, hii kanisa ni ya wazungu. Na mnajua mimi nahubiri na wazungu na interpreter. Kila mtu hapa ni mzungu.
Ndio hii baba.
Sasa wasomee Kizungu. Inasema search in the book. I see that. Search in the book. Na msibaki sana Kizungu, kuna level ya washirika fulani hawatakuja hapa. Hata watu wetu huko chini wasikie kila kitu you Jesus. Niligundua hawawezi. They will not come. Wanasema kila kitu Kizungu wanaongelea kwa mapua, kubalance. Mwakishe hii kanisa ona kama morning ni English, main service Kiswahili. Lazima kuna watu hawezi kaa hapa. Atavumilia kizungu yenu. Naenda aseme wenye wako navyo. Mluya ataenda akisema wenye wako navyo, wenye waliendako shule. Semeni amen. Nikuulize mimi sijui kizungu nikiingia hapa nitafanya nini hapa? What will I do? Na kama mliimbako wimbo wa Kiswahili hiyo nitanibariki peke yangu. Lakini kwa neno nitatoka bure. Somako dada.
Nasema tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
Yes. Utakosa mwenzako, endelea.
Kwa maana kinywa changu kimeamuru,
Nani ameamuru the mouth? Salimia jamaa, ambie mdomo yako hii ina maneno lakini utumiangi. Ongea na jamaa, ambie your mouth. Ndio unaona Mungu akiumba this world atumia mouth. Mimi naongea ni only mouth. Ndio unaona kama unaenda bank na useme sijui kama nitapata, usiende. Rudi nyumbani. Ulisha block. Mouth ina control everything. Ndio unaona I'm so much about vile Mungu aliumba the world. Nataka uone vile Holy Spirit anacheza hapo. That's why when God was creating the world, kuna two concepts. Bible inasema when the Holy Spirit was hovering, soma the next verse. Inasema God said. Na usoma penye Maigala anasema mdomo maamuru, sikizo sikia wanataja tena roho pale. Wanasemaje?
na roho yake
Wanasema roho yake imefanya nini?
imewakusanya.
So nani ako na ndoa yako? Who can answer me? The Holy Spirit ako naye. Kama unaweza unda friendship, atafanya hiyo connection. Na akifanya connection, atakuteach how to talk. Ndio soma Isaiah 50 verse 4. Inasema ukiamkanga kuomba every morning, Mungu atafundisha mdomo yako vile wanaongea. Hata ukienda kuomba mahali kazi, unaongea kama malaika. Bado inasema Mungu alipea David the wisdom of angels. Unaongea mpaka watu wanashangaa. You talk things mpaka watu wanakusaluti. Ndio mimi naweza simama mahali niseme mchawi akufe na akufe. That's me. Sitaji ati niko na tu maradi navunja mguu natoboa tumbo, sina hiyo time. I command you die, you die. Hivyo ndio vile ninaishi. Ndio uliniona kwa kusali kama nimebeba majembe. Huyo aliniona mahali. Sina mchezo hata kidogo, hata kidogo. Juzi tumekuja na huyu Busia mahali wanaamsha maiti inaenda kulima. Unaamsha Raila, uamshe na Jirongo waende wapalilie shamba. Tumekuwa na huyu hapa. Nikajituma nao bamba tu bamba. Walikimbia. Bamba tu bamba. Salome jamaa ambaye bamba tu bamba. Anytime you know how to walk with the Holy Spirit, unaongea maneno. Hata kama una chakula unaongelesha masufuria.
Mzako kana hanyanya ongelesha hizo inawea. Sema pana talk things. Usiende ati mganga unanionea aje. Atakwambia lete inawe. Na ataongelesha inawe kwa moshi chuku chuku akitingiza vitu tiki tiki tiki. Tiki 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 tiki. Kwenda akili talking. Mimi siwezi teseka hapa Nairobi. Naongelesha ardhi ya Nairobi, sikuja kuteseka. Tukiingia Nairobi tuliongea maneno. Tukasema tutakula poa, is it true?
Yeah.
Tumekula kuku tangu tuingie mpaka leo, is it true? Na bado tutakula kuku leo.
True.
Pigieni Yesu makofi. There's a time nilianza kuombea washirika house to house. Nikauliza mwenye nilikuwa natembea naye kabla hatujaenda, anaitwa Ken. Unataka tukule nini appetite yako? Akaniambia soda. Nikamsalamia kwa hewa. Nikamwambia soda, soda papa. Kila mtu sema soda papa. Hata Divine walielewa hii maneno. Wakasema mnaenda iungue. Nyama lete. Walielewa kidogo. Do you know tulipoanza house to house, kila nyumba tuliendanga soda. Tulikunywa soda 8 na huyu kijana. Nikamwambia zimetosha kwa leo, tusiende nyumba nyingine. Tutaanza kesho. Kesho yake tukachange menu, chapati. Hiyo ni Bible. Semeni amen. Ni vile unaongeanga. Unaona ukienda hospitali ukisema sijui kama utarudi, utarudi. Ndio Moses Isaac hakutolewa sadaka, not Abraham. Isaac kwa sababu hakutolewa sadaka itokana na vile Abraham aliongea. Aliambia wafanyikazi, kaeni hapa, tunaenda kuabudu, tunarudi. Alitumia wingi wa maneno. Angesema naenda kupeana huyu narudi, Isaac angerudi. Talking alone, Mungu alisikiza. Alisema tunaenda, tunarudi. Hata mimi nikiwaacha my wife, niliwaambia tunaenda, tunarudi. Wewe unatoka kama mjinga. Bibi yake anasema enda nusu onekana. Na wewe utaonekania kwa TV. Wewe uko na kipindi. Wewe una kipindi uonekane kwa TV. Wewe si Shirandula, uko na kipindi gani uonekane kwa TV? TV unaongelea ni sanduku kama umekufa, hiyo kioo ndio TV tutakuona mara ya mwisho. Wewe wachukua kwa TV tutaniona kwa TV. TV gani? Tafadhali. So hii dunia ikiumbwa, waliumba na words. Kama unaweza jua tu kuongea, talking. Hata ukiwa kwa battle, sina time ya kuongea. Ukisoma Bible, kuna vitu unaongea ukiwa kwa battle. That's how you talk. You don't talk like a fool. Oh, mama nani sijui, sioni hii. Hata wengi mnalia, oh, Ruto, mpaka unafanya unarudi kuota Ruto mwenyewe mko naye juu ya mti. Mungu anaonyesha wewe hata uko na kiburi. Unaona anakuonyesha ukiota uko juu ya miti anakuonyesha kiburi yake imepanda mpaka uko juu ya ghorofa. Anaongea na wewe. Na wangapi waona Ruto kwa nyumba yako kwa sufuria? Wewe ndio na shida zako. Ongelesha hiyo masufuria. Tangaza nyama kwa sufuria. Tangaza chapati. Sio ati hii sufuria naanza sijui kama nitauza. Unaona? The way you talk. It's about talking. Mimi naongeaga vitu kama mwenda wazimu. Ndio na wako ninyang'anya bibi. Nilikuwa nimeongea maneno 3000 iko juu. Asubuhi. Nimeongelesha mpaka jua, nimetangaza. Ndio na Psalms 121 verse 6 inasema jua haitakupiga mchana. Kama mchawi ataongelesha jua mbele yako atakuchapa. Asema hii jua ikifika huko uwe moja, utakuwa moja. Wanaongeleshanga mbingu. Wewe unakaa kama mjinga mama nani? Tuna hustle tu. Mimi si hustle. Who told you mimi ni hustle? Mimi si hata kanisa ni wakataza jina hustle. Sasa hizi nimekataza kanisa jina Gen Z. Mimi ni millennium. Man of God. Mimi na wewe ni kizazi ya millennium. Tunaendelea mpaka mbinguni. Mimi nijiite Gen Z, watu wanauawa wanakufa. Gen Z inamaanisha Z mwisho. Hata si kanisani huwezi ita vijana Gen Z. Ukiita tu kama madhabahu Gen Z na kupiga makofi. Mimi natembea na kiboko na Bible. Huwezi ita au Gen Z, au si Gen Z. Gen Z ni kizazi, hii kizazi ya Gen Z itakufa hadi waje sisi. Sisi ni millennium, tuko tu around mpaka Yesu arudi. Unaona millennium, salamia jamaa, sisi ni millennium. Wale wa Gen Z sio yeye. Gen Z ni kizazi Z. Inamaanisha kizazi ya mwisho. So after Z nini nyingine?
Nothing.
Hakuna. Na ndio wamejiita yani they are ready to die. Na ni kizazi yenye wako tayari kukufa, wajui sheria. Hawakuwahi pigwa kiboko. Sisi tulipigwa na huyu jamaa, tumepigwa. Unaambiwa andike ng'owani, uandike neno ng'owani. Na mpaka unaona tulipigwa na kijiti asubuhi saa 12. Na unaandika chini. Mwalimu anatembea na hapo na wewe umeinama tinga. Unajua nganga, ndani weka kakitu juu iwe ng'o. Kiboko inatembea kwa mgongo. Tulipigwa. Ni wewe usituletee hapo. Ndio maana tunaelewa uchungu wa kiboko, lakini hawa Gen Z hajawahi pigwa. Unasikia nigonge, nipige risasi. Unaona msichana amewekea askari matiti hivi. Because ni kizazi ya mwisho, direct to die. Sisi tunataka kusukuma gospel. Semeni amen. Ongea jamaa, unahitaji the Holy Spirit. Nisome hapo Genesis, Cyrus, fanya haraka. My daughter ndio unasoma. God said, alitumia the Holy Spirit. So number one, wacha nikimbie ndio tumalize. Number one, tumesema concept ya Mungu number one, saying something. Na wale maandika andika declaring. Na mtu kando kwa nyinyi Anisomee Genesis 6:14. Inasema you cannot succeed bila mahubiri ya kuhani. Bila kuhani kukuhubiria, you will never succeed. You will never huwezi fanikiwa. It's by words. Tuna succeed by maneno inasema in our life. Hata watoto wako ukitangaza utakuwa engineer, atakuwa engineer. Ukitangaza utakuwa lawyer, atakuwa lawyer. Sio tunasema kwa kichwa kama babako umbwa wewe. Unaumba tena umbwa ndani. Tena unafika mahali unasema mtoto yangu huyu nataka akuwe number 1. Ulimuita umbwa, unamshukuru atakuwa number 1. Talk well. Mtoto anakuja kwa namba 0, mwekee chai na mikate. Mwambie mtoto, naona umepita mtihani ingawaje kutokea nyuma. Uko namba 1 kutoka nyuma. But nakupenda, namba 1 inaanzianga huku ndio ifanane vizuri. Hii inatoka pande hizi nzuri, atakuelewa. Semeni amen. Sio akiona mjinga kama baba yake, mnisumbua hapa, kumbe ni ma stress za ndoa unaweka kwa watoto. Tafadhali. Yeah. Kana Holy Ghost. Jua kuongelesha your husband kama amechoka. Hii ni Isaiah 50 verse 4. Bwana akikuja, amezunguka Githurai kona zote za Kawangware hajaona kitu. Jua kuongelesha kuja nyumba, mwambie welcome home. Mlete maji kwa gorogoro. Nukae hapo. Hadi ikiwezekana mpepete kidogo, mwambie usikii joto nikusaidie jacket, uweke kando. Atakuelewa. Lakini unakuja unasema, umekuja tu hivi, chukua kama wanaume wengine. Na teke inaanza hapa. Unaona ma stress yake atamalizia kwa wewe. Ndio na baadaye anasema hata sikujua na mgonga. Kwa sababu alikuwa na njaa. Mwanaume alikuwa na njaa huwezi handle yeye. Mpaka kule kwanza. Mwanaume akiwa na njaa ni mkali. Hata ukiona mzee wako anasumbua kwa barabara juu ya shilingi 20 ni njaa. Mtu ameshiba abehave hivyo. Njaa ni mbaya nyinyi. Wanaume shida yao inakuwa hapa kwa tumbo. Akishiba utatoa kila kitu kwa mfuko. Wanaume shida yao ni njaa. Akiwa na njaa ati hajakula kitu mahali alienda. Alafu unakuja na matope. Mtaelewana kama vitu imeharibika, TV imevunjika, mtaelewana baadaye. But inakuanga njaa ndio mingi. Ndio unaona Esther akitaka kudeal na mzee tumia food. Kwa mama mko hapa, tumia food na mnaleta maji kwa gorogoro. Kama kuna kitu kingine. Mweke hapo. Leta patipati. Ndio tunaongelesha wanandoa. Utaona amani kwa hiyo nyumba, I'm telling you. Cheza kama wewe. Na wanaume mko hapa ndio bibi akupenda, endanga na zawadi. Hao wanaitwa last born wa Mungu, wanataka vitu. Ukikuja na machungwa anaona ulimkumbuka na kayogurt. Nasikie maji. Atakupenda hiyo jayo. Wewe unakuja mikono hivi hakuna kitu kwa koti, utaona nini? Utarudi mahali ulitoka. Utarudi mahali ulitoka. Ndio naona mko na vita sababu hamjaruhusu Roho Mtakatifu. Hao wanaitwa last born wa Mungu. Last born. Usicheze na hao ndio waliumbwa mwisho. Sisi tuliumbwa karibu na wanyama. Mnajua mimi niko rafu rafu. Hata huyu ukinipea gari ya rafu, sisi ni rafu. Wangapi mnajua wanaume ni rafu? Tuko kama ng'ombe. Sisi ndio tulikuwa na masimba wanyama. Hao watu wote wako tu kama wanyama. Hata pastor nasikianga aligonga mama. Wako rafu rafu. For information kama mjajua, ni vile tu sisi kabla hawajaumba mwanamke tulikuwa tumeita simba simba, punda wewe ni punda kupitia Adam. Tulikaa na wanyama. Ndio unaona ukioleka kwa mwanaume na ulipata akiona football, huwezi mtoa kwa football. Ndio hii nyumba iwe na amani. Nunueni TV zikuwe ngapi? Mzako kwa bedroom wamefunga bao. Goal! Na mama kwa sitting room anaona vya wazungu. Mama anapenda vipindi ya fitina ya wazungu. Alienda tu hapo. Hata wanauliza my wife, uko vizuri kweli? Naona amevaa anasema niko vizuri. Kumbe analia. Ako kwa feeling. Wataka vipindi ya feeling. Oh, amefanya mbaya Jackson. Amekosea Jackson. Wanapenda vipindi ya fitina fitina ya wazungu jioni. Unapata tu mama amelea tu cushion. Hapo tu ameingia kwa wazungu fitina fitina na masengenyo akipanguza machozi alienda achekeko. Yaani na mwanaume naye anataka ya kelele. Go! Do you know hiyo nyumba mtaishi kwa peace? Huyu akitaka kipindi yake aende akae bedroom. Huyu wa fitina akae sitting room. Piga Yesu makofi mazuri. Ona. The Holy Ghost anaenda na talking. The way you talk. The way you talk. Sasa ulinipea God said.
And God said,
Yes, God said. Ambia jirani God said. Alafu soma hiyo ingine and God called. Soma hiyo ingine God called.
and God called the day
Akaita day, akaita day.
up.
Sikiza, there are two things naongelea hapo. One, jua kusema vitu. Jua kuongea peke yake. And number two, jua kupeana jina. Don't call your wife a fool. Number two, jua kuita vitu jina. Usijiite hustler. Usijiite nahangaikia Nairobi. Tangaza will be favored here. Is it true? Ama The way you call things, ipe jina. Hata hii church waanze kuitaja, yani uipe majina mazuri in the spiritual realm. Hiyo majina ita happen in the physical. Jua kupeana names. Siona Mungu alisema he called things, aliita light, na light ilipotokea akaipea jina, akaambia sukwende mchana. Na mpaka saa hii leo inaitwa nini? Mchana.
Yes.
Na nikuulize swali. Acha niulize mama unaitwa?
Betty Ambeva.
Betty, good. Na kuonanga. Betty ambaye. Sasa sikiza. Wakati walikuita Betty ukizaliwa, walikuita mara ngapi ndio jina ikabaki na wewe?
Mara nyingi sana.
How many times uliitwa? Ndio ukajua wewe ni Betty.
Mara nyingi. Mara nyingi.
Kwa nini mnaitaka tu mtu kimetoka kwa tumbo? Betty, Betty, mama, Betty. Mpaka hiyo jina imeshika. Na kwa nini unashindwa kuita utajiri mpaka ikue? Kila saa hii dunia ni ngumu. Hata hili waliokufa utakufa. Unaona? The way you talk. Ndio maana nasema death and life iko kwa midomo. Wengine wanasema oh, wanaume ni wanyama. Hakuna mtu atakuoa. Hata ule utaoleka kwa atakuwa mnyama usiku. Wanaume ni wanyama, unaona tu na mandevu. Ona hata huyo kipara na tumbo hakuna kitu. Unaona, listen, the way you talk. Roho Mtakatifu anaenda na talking. Salamia jamaa ambie talking. Salamia jamaa ambie talking. Mzaka akikuja leo bure, ambia your darling I love you as you go out na nena one word, urudi na vitu.
Atarudi na vitu.
Anakuja na my wife akienda interview, tulikuwa honeymoon Kamusinga Boys after wedding. Na akienda interview akaniambia nimejaribu interview sijawahi ona, tumejaribu mbinu zote imeshindikana, hata za nyuma ya milango. Nikamwambia kwa neno langu utaandikwa kazi leo. Na ilikuwa siku ya tatu. Na alipoenda interview social girls akachukuliwa that day out of watu 40, lakini by my word alichukuliwa that day. Ni sababu wewe unaongea ukisema wacha tujaribu tu kama muhindi atatuchukua. Huyu muhindi atakufukuza, utafukuziwa hata kama hujaona yeye mwenyewe. Vile uliongea it becomes slow. Semeni amen.
Amen.
Si mpaka sasa hivi mchana iko. Usiku kama iko.
Iko.
Akaipea jina, it's about talking hata kwa watoto. Hata kama una nyumba, yaani utangaze tu maneno utajenga nyumba. You speak words. Ni ona, mimi naongea kuwa na TV station. Sasa hivi tunaongelea nini Cyrus? Tunaongelea shamba eka 4 ya kujenga church. You are not, you are joking. Usiongee kama kimjinga, oh, hii Nairobi hata watu hawatoi sadaka watatoa. They will not. Hata wa milioni hatatoa. Inakuwa sheria in the spirit. Ndio hata sisi tuko oh, sisi kwanza jina Waluya. Jina Waluya mwatuita tumaliza. Jina Mluya inamaanisha kuchosha. Wala hujui maana yake. Wala mkama ni Waluya ni kuchosha. Waluya mnachosha. Waluya wanaweza kukusupport kama umekufa, Reverend Martin. Lakini kama hujakufa, hakuna mtu atatoa speaker hapa. Hata sema mna crusade. Mluya anakaa ndevu yake mbili. Anasema, ni mwanaume kama mimi naye atafute. They cannot. Lakini ukikufa, Bwana asifiwe, nitatoa kofia ya 50,000. Watu mwingine tutaleta nyama, mwingine tutasomba maji, mwingine suti ya 15,000. Suti zile zimeenda hapa chini ni nyingi. Hata tungekuwa na uwezo wa kutoa zingine, imagine una nguo na ziko hapa chini ni nyingi nyingi sana, na tai nyingi. Salamia Mluya aliye karibu, mwambie Mungu akusaidie. Waluya bado sha hata ukiwapeleka matanga watakutesa. Unaona Mluya hata upeleke Western matanga utamrudisha tena Nairobi tena akuli cabbage, atafika akasema kulagi cabbage, nataka nyama. Salamia Mluya aliye karibu, mwambie tunakuelewa. Hiyo jina Luya. Alafu also tulitawaliwa na kingdoms na wachawi. Hatuendangi laini moja. Waluya ni ngumu. Ni ngumu Mluya support Mluya mwenzake. Fitina, kukurana, hata nawasomea kukurana. Iko Wagalatia 5:15. Mtu asome. Inasema wanakurana na kuumana. Waluya. Hata Waluya mnaweza kuwa ile mwezi ungo mkono. Oh, inakaa na majini. Ati tunasikia jini nawekanga kitu kwa hiyo kitambi. Na simu zako kuwepo na kitambi. Waluya mko na tabu. Ndio nilikuwa naambia rafiki yangu nina Samuel na hao Waluya. Mko na shida. Waluya wasaidiangi mtu, hata hapa Nairobi mtatesana tu. Hata unaenda kwa landlord hata kulipa, nasikia penye ametoka, mimi ni Mluya mwenzake kutoka Bungoma hawezi lipa. Unasikia landlord anasema ona, toka tu. Toka tu. Kumbe Mluya ametembea, msalamia Mluya mwambie na wewe na hii nyoka yako hiyo utaendelea hivyo. Waluya mnatutesa na mnatutesa kwa kitu moja, mliitwa Waluya. Hiyo jina si nzuri. Ndio mimi ukienda kwa Facebook, my nickname na nilipea jina ya Kikuyu, nilihama. Mimi ukinifuata na behave kama Kikuyu, niko na hata wengine church. Si behave kama nyinyi. Mimi si watu wagumu, Mluya ni mgumu. Mtu atolee Mungu 1000 anaenda kupiga change anunue mpike, unaona hapo kwa ibada.
Na tena ataweka kwa kiti haribike, na hapo nunue hiyo kiti, anaweka kiti haribike. Wenye wanaunda vitu wanasema kitu gani kuliweka kiji wanakulaani nao. Ujinga kabisa. Salamia Mluya, mwambie tunakuelewa. We know you are hard. But if you die, hata kuna watu hapa ukiambia support crusade hawezi, ukiambia support crusade hawezi. Wewe waambie tunaenda Matanga Western, ni wa kwanza ameweka 3000 204. Mpaka nakuuliza kuna maji tuongeze. Nyinyi wazuri kama mtu amekufa. Naona watu wanakufa Nairobi, mnafikisha haraka sana huko Western. Mnafikisha haraka sana. Kumbe mko tu na mashida zenu hapa. Waluya. Riswa kabisa. Riswa kabisa. Mliitwa jina mbaya ni mwatesa. Kuna watu hapa sasa Waluya, kuna wengine wa Ukambani wagumu. Unaona? Mtu tunawaelewa. Wagumu kabisa. Kuna makabila ni hard. Wakikuyu hata mwenye hajui kuomba. John wanajua tu kitu moja, kutoa. Na mwingine alituletea generator 150,000 na alikuwa na kesi. Na aliona tukiteseka. Na Mluya kwa hiyo kanisa Nancy ako na generator anaonea TV. Na sisi tunateseka kwa kesho yake anaona mpira. Mkikuyu akakuja na hali akaangalia akaenda akaleta generator. Nilimwambia tu generator kinguruma tu, Mungu angurumia adui. Mnajua that man is in America sasa, alipata green card.
Amen.
Generator iko hapo. Waluya, msiona hata mtu anaweza kuwa na speaker kwa nyumba. Kina anakuangalia tu Reverend Ombeva anakupima. Au huyo ni Mluya anakupima pima. Anakupima. Anaambia hapo mwingine niko na speaker lakini siwezi leta bado namchunguza. Mungu aliniambia niende pole pole. Mungu aliniambia wapi na wapi? Hii vitu mnatoa wapi? Msiniletee bwana. Mimi niko na Waluya bamba tu bamba. Niliambia mbinguni mtafika by force by fire. Tutapambana. Niliambia ni mapambano. Ombea usianze na wao jamani. Ni tough. Mimi niko nao tough to tough. Na tough to tough. Si watu rahisi. Niliona hapa Nairobi walio wanasishikana wafanye vitu lakini hawezi. Hata mtu anapaa hapo na pale ndiye anaongelea kanisa ati alitoka hii kanisa kwa ingine. Bwana asifiwe. Hiyo kanisa wananga roho. Kanisa haleluya. Bwana asifiwe. Hata mchungaji analalanga kwa ibada. Kanisa haleluya. Huyu ni Mluya sasa anatoa ushuhuda. Kuna vitu hata mmoja leo nilitamani mtu wako ushuhuda nisikize. Mimi sinaga vitu kama hiyo. Kwa church sina. Misala unaona vitu kama hiyo. Hata mtu anakuja hapa ananiambia Bwana asifiwe, tukatembea vizuri kwa matanga, kumbe anatoka makumbusho. Hiyo vitu I don't have. Mimi kama una testimony utaniona kwanza kwa ofisi nisikize. Nione inafiti kanisa ama unataka tu kutumalizia time. Mtu anakuja kumbe anataka kuharibu time. Bwana asifiwe, nyoka ikapita kwa mguu ikaruka. Akapita, Bwana asifiwe. Nikaangalia hivi kumbe ilikuwa kwa kona ya mlango. Kanisa. Ona, bali nasema redeem time. Ona, mliwahi jua ushuhuda ni wa wapi? Niangalie hapa niwaeleze. Ushuhuda ni ya crusade si hapa. Yeah, mimi ni apostle. Let me tell you, ushuhuda ni ya crusade si hapa. Ndano msema ona, hiyo ushuhuda kwa crusade mtu aguswe akuje church. Mimi sina haja na ushuhuda. Hata mimi niko kwa Yesu na ushuhuda. Is it true? Unaniambia nifanyie nini? Enda kwa crusade sana cha Mungu alifanya. Na hapo kwa crusade hawatakangi, wewe ita mtu uone. Hapo ndio wanataka ushuhuda wangu itamalizikia kwa wimbo. Haleluya, kutuharibia ibada. Hivi tulipiga marufuku. I don't do those nonsense. Mimi ukikuja church ni maombi, praise and worship, neno. Hata wageni sisi wanakuja mwisho. Sababu wageni wengine nao wamekuja na mistari, amevunja kanisa mwenyewe amekuja. Bwana asifiwe. Biblia inasema wakatoka Misri. Ameanza kuhubiri ujue. Mimi wageni pia mwisho. Ukianza kuhubiri Reverend Ombeva, tunakuachia ibada, si unaona tukitoka tukikuacha na kanisa. Sisi tulishamaliza ibada. Huwezi kuleta matope katikati ya ibada. Hiyo vitu I don't do it. Program yangu ni praise and worship, prayer, praise and worship, what? Then wageni mkuje. Wala ushuhuda ingilia kwa wageni kama iko. Na kama ni ushuhuda nilienda kanisa nyingine kila mtu anasema ndoto, inabidi uunde ndoto. Kama huko wote mpaka utaunda moja. Unasema nikaota tuko juu ya ghorofa na mchungaji alikuwa na kola pande nyingine. Yaani mpaka kwa tu jambazi ndio ukae kwa hiyo kanisa. Nyinyi mkubali Roho Mtakatifu hapa. Salamia jamaa mbele Roho Mtakatifu. Mkubali the Holy Ghost na muongee vizuri about your church. Muongee vizuri about your reverend. Unaambia mtu ameruhusu ukiingia kwa hiyo nyumba unapona instant. Is it true? The Holy Ghost. Salamia jamaa mbele Roho Mtakatifu. Mwache ujinga na mfanye uinjilisti na Roho Mtakatifu.
Amen.
Mimi sipendi ujinga. Angalia Hebrews 13:5 and 6. Nataka hata kumaliza. Na mniendee haraka John 5 verse kuanzia verse. Ha? Verse 1. Na wachia kwa hiyo John. Sitaki kukula hiyo time. Mimi maneno tutaongea na nyinyi siku nyingine. Nimeshindwa. But naonyesha tu mchawi mmoja uone pia wachawi wanatumianga maneno. Only talking. Kuongea tu.
Kuna hata watu waliambiwa huwezi faulu Nairobi, hiyo maneno inakusumbua. Una cancel. Unatangaza nitafaulu Nairobi. Is it true? Unashika mchango unasema sitakufia hapa. Semeni amen. Me, I cannot die here. Kama nilihubiri Uganda nikaombea mtu Ebola na sikukufa, na huyu mtu alikufa akazikwa na polisi, na mimi niko hapa Uganda Kampala. Ebola, you're joking. Nikawekea maji kwa bafu. Nikaenda nikapata bafu ni damu, nguo yote damu. Huyu mtu umewekea mtu maji kwa bafu na akae ndani 2 hours. Unangoja na wewe ulimuokota kama ananuka kwa barabara ukampeleka kwa bafu, nikamwombea akaokoka. So mimi nikangoja atoke bafu atoki. Nikasema wacha ningoje. Nikafika pale nikasema hapa alikufa, kwenda kuona. Napata kile kitu ni damu, ameogopa kutoka. Nikamuuliza, sema what is it? Hakujibu, akainama. Usiku mimi ndo nizika intestines. Aliniomba tu besheni kujisaidia hapo kufanya mimi na kijiji ni intestines. But nakumbuka nikicross border niambia Mungu, I cannot die in Uganda. Even when I behave, hata nilipeleka Mombasa, naambia ardhi ya Mombasa nikiingia ona, you don't have my grave. Mpaka mjue kuongea. Listen, ona nyinyi, hata ukienda kwenu jua kuongea. Hata gari iambie you will never kill me. Semeni amen. Jua kutumia hiyo mdomo yako kubwa ama ndogo. Ongea jamaa mbili mdomo yako sio kumeza meza tu vitu hapa. Know how to use it. Mungu alitumia the mouth. It's about how you talk. Hii kanisa ukiona ndogo itakuwa ndogo. It's the way unaongeanga aje. Ndio wale waliongea matope wakati wa Musa waliuawa wote. Ule mwanamke alikuwa na shida ya damu. Aliongea akasema nikienda, ambie jirani nikienda. Alisema nikienda hiyo ofisi nitaandikwa kazi. Is it true? Yes. Alisema aje? Nikienda niguse vazi la Yesu, nini itatendeka? Nipone. Alisema by mouth. Hiyo ndio shida tuko nayo. Hamjui kucontrol vitu kwa mdomo. Huko tu kwa kwanza unaongea matope 80%. Percentage ya Mungu ni 5%. Utafaulu wapi? Unaongea kama mamluki. Oh, hata sinanga bibi unamuona tu. Kwani nini unakaa nayo kwa nyumba? Kwani nguruwe? Unaona nini? Tafadhali, know how to talk. Either your wife good names, atakuwa good. Yeah. Talk well, jua kuongea. Hata ukifungua duka, tangaza overflow ya makasoma. Is it true? Yes. So unakutana na jirani ati, wewe umeuza ngapi? Na hii 150. Heri wewe. Hiyo ni roho ya wivu na uchungu, ndio utolewe. Tisho kabisa. Soma hiyo mstari ndugu, tuone kama tutamaliza. John. Chap chap. Nataka kwenda.
John 5.
Kuanzia verse 1. Nitaka wanianzie Hebrews 13 5 and 6. Niliwaambia mistari nyingi niwashinda kusoma.
Hebrews 13:5.
Yes.
Keep your lives free from the love of money and be content with what you have, because God has said, never will I leave you.
Yes. Yes. God has done what?
Said.
God has said. Mnaona mimi nasema? Na ukisoma chenye ndugu yangu tuliingia akiongelea Corinthians inasema we have the spirit of faith. Second Corinthians, my brother, nilipata ukiteach. Soma Second Corinthians haraka haraka 4:12. Inasema tuko na spirit ya kuongea. Whatever we talk ina happen. Mtu asome hiyo verse haraka, nataka kuachia hii maneno kwa John 5. Inasema hivi? If you are there. Nadhani wachie kwa John 5 muone chenye Mungu alifanya.
2 Corinthians 4
Verse 12 inasemaje?
verse 12 inasema, So then, death is at work in us, but life is at work in you.
Yes. Yes. Hiyo ni Second Corinthians 4 verse Yes.
12.
Na 13 inasemaje?
It is written, I believe.
It is written. Andika verse 13. It is written. Imeandikwa na amini. Endelea. Verse 13.
It is written, I believe.
Yes.
Therefore, I have spoken.
Therefore nimefanya nini?
I have spoken.
Kama umesema utaishi miaka mingi, talk it. Ongea. Niko na mzee chachu wa 98 years. Anasemaga tu akaround. Salamia jamaa ambie ni karound. Ongea na jamaa ambie jua tu kuongea, si ujinga. Ya, jua tu kuongea. Listen. Inasema I speak it. Ongea life. Sema mwili yangu haitabeba kansa. Is it true? Hii mwili ni ya Holy Spirit.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Nina mdada mwingine alikuwa mgonjwa, nikatangaza tu afya niliyo nayo naweka ndani yako. Ndivyo ndio alipona. Sio kuniletea ujinga, nifanye transaction.
Amen.
Hata wachawi wanafanyanga transaction. Wanaweza kukutoa. Ujaona hapo kwa boma, mtu ni mgonjwa sana miaka mingi hakukufa, mwenye aligonjeka siku moja ndiye alikufa. Transaction. Na huyo akaamuka. Hata akaongea kwa matanga, ilikuwa niende, kumbe ni gari na muda. Walifanya transaction. Jua kuongea, ongea jamaa ambia ongea ongea ongea. Talk well. Hii dunia inakontroliwa na mdomo. Semeni amen. I have the spirit of faith. Malizia mami.
Since we have that same spirit,
Tuko na same spirit hata uko nayo. Is it true?
yes.
Yes, endelea.
Since we have that same spirit of faith, we also believe and therefore speak.
We also do what?
Believe.
So if you have faith, you will speak well. Is it true?
Yes.
Mimi nikitaka kujua uamini ni vile wewe unaongeanga. Oh, hii dunia ni ngumu, serikali nayo inatukata. Vitu ya ujinga. Vitu vya nyanyako aliongea hivi akashinda. Watu waliongea hivi hata wakati wa Musa waliuawa. Then they were killed. Kuongea matope, they were killed. Mungu anapenda mtu anaongea. Ndio na David alisema aje na maneno mema, I will go and fight this Goliath. The man said, akasema from my mouth. So mganga, unaona Goliath aliongea negative, David akacancel na mdomo. Unaongea naongea. Semeni amen.
Amen.
Salimia jamaa, ukitangaza nitatangaza. Mwambie ukisema nitasema. Wachawi wakisema uendi mahali unasema naenda mahali. Wakisema you will die unasema I will live. Wakisema utakufa kansa unasema cancer is not my portion. Semeni amen. Wakisema mzee wangu ni kichwa mbaya unasema wewe ndio kichwa mbaya, wangu ni darling. Semeni haleluya. Wakisema wewe ni mkia unasema watoto wangu ni kichwa. Haleluya. Unajiita hustle. Bwana asifiwe, ni kwa hustle tu. Enda hustle kwa nyanya yako huko Kambani ama Bunyore huko. Usituletee ujinga. Angalieni John chapter 5 haraka haraka. Mjue kuongea. Na ilikuwa ni kuonyesha watu wenye waliteseka juu ya kutojua vitu wanafanya. Kuna watu kwa Bible wali miss the opportunity. Na hii nasema mbio sana, sitaki kukula time yenu. Niliona mnamaliza ibada saa 7. Hata nawaletea shida. Verse 4 John 5. Inasema kwa maana kuwa, look at your Bible. Kwa maana kuwa wakati ambapo malaika hushuka akaingia. Inaongelea birika. Wangapi mnajua birika? Wangapi mnajua birika? Wale mnaandika verse 4, andika Roho Mtakatifu ndio utembee naye number 1, anataka timing. Bible inasema verse 4, kwa maana kuna wakati the Holy Spirit anataka kitu inaitwa nini? Timing. Mnaelewa anasema?
Yes.
So Mungu akiumba dunia, mniangalia hapa, alifanya timing. Angalieni hapa. When the Holy Spirit is moving, Mungu naye anafanya timing.
Yes.
I take time kufanya timing. Hii life ukiwa mjinga kwa timing, utatoka bure. Na hiyo nakueleza today. Ndio Bible inasema Psalms 90, number your days. If you don't know timing, huwezi tembea na Holy Spirit. Ndio naona hata kama ni kuombea watu ukimiss timing, ndio naona kwa makanisa wanasema waimbaji kuja mtupe wimbo moto moto wa kuleta uwepo wa Bwana. Hii uwepo ilienda wapi? Mlipoteza saa ngapi? Iliendaje? How did it go? Uliza jirani ilihepaje? Sasa mnaanza kuleta wimbo moto moto. Na wimbo moto moto ni gani? Do you know every song ina depend na mwenye anaimba? Mwenye anaimba akiwa moto, he makes the song carry fire. It's the spirit behind the song. Ndio tunaweza kuhubiri na wewe same verse. Mimi mtu afufuke na wewe asifufuke. Because ina depend. Wewe ni mtu wa maombi ama kukula mituro muhimu na kukuja umesoma vitu ya SDA na vitu ya msambwa tu makaratasi ati uko na mafundisho. Where are you getting from? Unatoa wapi? Yes. Where are you getting from? Ndio naona mimi na Reverend Ombeva huwezi preach na wachache na waombangi. Unatoa wapi hiyo vitu? Utahubiriaje watu si naomba na uombangi alafu unaniambia Yesu anarudi? Alikwambia anarudi kesho. Where are you getting from? Ndio naona tunakuanga na kesha inaitwa Ministers Kesha. Tuesday every month. Hiyo ndio peke yake inafanyika every month. Is it true? We talk business. Sio tunatoa ujinga hapa. Wewe ndio Google tu vitu kuja naye anataka kuongelea kiburi na wewe mwenyewe uko nayo. Unatembea tukiangalia na hata sasa yako na kiburi. Hata bibi anasema anajihubiri leo, anajihubiri leo. Unaona hiyo vitu? So Roho Mtakatifu anataka timing. Ambia jirani timing. Ongea na jirani mwambie timing. Na chenye watu wengi mnajua kufanya, ukiambiwa time ya ndege unakuanga pancho, ya chacho huwezi. Bwana Bible inasema kuna wakati malaika anakujanga na stir water. Mnajua maana ya stir? Naenda kukueleza very soon. Hata ningeongelea stirring kuhusu Holy Ghost. Anakujanga anachemsha maji, alafu ukiwa kwanza unapona. But kulikuwa kuna mtu 38 years. 38 na godoro tena na blanketi asikiangi baridi. Jamaa ametulia tu hapo. Mwaka ikakuja ikaenda Januari mpaka Disemba, mpaka 38. 38. Ona Reverend Ombeva. Mtu anaweza kuja hapa na ajue timing kanisa ipenye. Na nyinyi mnaweza kaa hapa 100 years bila timing. Sisi tunaongea. Reverend Ombeva.
Yes.
Mungu anaweza kukuleta hapo watu zaidi ya 400. Nitakana wajenge kanisa. Are you seeing? Na ukose kujua ilikuwa wajenge kanisa, uwache waende, mnabaki watu nya watu wengi sadaka na tithe wanne hivi ndio mrudi uko na maono tunataka kujenga cathedral. Huwezi jenga. Timing was bad. Hata mwanamke akitaka haribu ndoa yako, anakujanga timing akijua kilana wewe atashika mimba. Akishashika mimba anakuambia nitakuja kwa boss ama utalipa nyumba. Wewe na nitalipa nyumba. Anakuambia na naweza kuja kuona bibi yako. Ah, wacha tu. Wacha tu, wewe sema tu vile unataka. Na yeye unifungulie pesa, nitakwambia chenye nataka.
Na anatuma budget ya nusu milioni. Unaona mzee alichukua loan, mama anauliza tu, watoto, ulisema ulichukua loan tangu ulipe 10,000 na mzee niko na mashida, hiyo pesa waliniibia. Kumbe hakuna, kuna amani ya idiko. Walimteka mateka. Hata makahaba wako na timing. Unapeana kifungu kwanza fiche ndio muendelee. Ndio uko na timing. Salamia wote timing yako ndio inakusumbua. You are poor in timing. Kuna vitu ikipita, you will never do it. Salamia mwambie timing.
Timing.
So Mungu alifanya number one timing. Angalia in that book nikuonyeshe. Number two, kwa hiyo scripture nakuonyesha Holy Spirit ana operate number one. Kila mtu sema timing.
Timing.
Wangapi ulijua Israel wali delay 80 years kutoka Egypt? Ukisoma Acts 7, sitasoma kwanza 21. Wala unaandika andike. Wali delay another 40 years sababu hawakujua timing ni Mungu ametuma Musa awaokoe. Hata jamaa anaweza kuwa hapa na mkose kumtumia kwa sababu ya kutojua timing. Timing is very important in your life. Jua kutembea na timing. Wale mnaandika chini, kuna kitu inaitwa Chronos na kuna kitu inaitwa Kairos.
Kairos.
Kairos ni ile time ulikuwa unangojea in the spirit kupitia maombi. You wait on God in motion. Don't wait on God in stationary. Kungoja Mungu unamngojea in motion. Unamngoja as you are praying. Si ati uko tu. You don't. So Kairos moments ni ile unatamani. Kuna kitu unatamani that time. When time Kairos moments meets Chronos, you get an answer. Na Mungu ndiye anabeba Kairos. Semeni amen. Na sisi kuna Kairos. So when you look at that verse, tuendelee kusoma na nyinyi msikie. Akaingia katika ile birika, akatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza, wale maandika chini. Kuingia, those who enter number one, andika Holy Spirit anataka expectation.
Expectation.
Bila expectation utatoka bure hata leo. Every time unaenda ibada, angalieni hapa, kuwa expectant, kama expectant mother, ya kwamba Mungu anaenda kunikemea, anaenda kuniongelesha, anaenda kunibariki. Kuwa expectant. Kuwa expectant every time. Tembea hata ukiwa expectant. Mungu anaweza kukuandika kazi hata ukiwa kwa barabara. Kuwa tu expectant. Semeni amen. Unaomba, there's a time nitaka kwenda mahali na sina transport. Niliomba na nikaenda mahali boda boda wako. Pastor mwingine akaniambia kwetu huko. Ati wewe tungeenda kukaa kwa ile hoteli ya mshirika. Nikamwambia sitaki hoteli. Tunataka kusafiri, unaniambia tuende kwa hoteli. Hoteli wanasafiri ama wanakula. So mahali naenda nisimame mahali boda boda ziko, nikaona chini shilingi 500. Na nikaokota tu boda boda wakiniangalia na nikasema wewe unaweza nipeleke Kitale? Akasema sawa. Nikamwambia pastor kama tukaenda Kitale. But mimi naona nikitaka kusafiri na uganga natoka. Mimi siwezi kaa kwa nyumba ati sijapata kitu ningekuwa nimetoka. Mimi natokanga. I move. I begin my journey. Hiyo ni timing. There's a time nilitoka kufika kwa maduka, kumbe mshirika ananitafuta na ako na 3,000. Na mimi nilikuwa naenda Kisumu, niko na bag, nimwambia familia kwa hili nitarudi. Na asubuhi alikuwa ameniuliza escort na iko. Bado wakaona nasafiri. Mama akasema na ulisema huna escort umepata transport. Nikamwambia hata Mungu akituma Musa watoke Misri hakuwapea transport. So mimi nimeanza safari. So mbingu ione I'm moving. Is it true? Yes. Ndani mbingu waone umefua nguo za watoto na una mtoto. That to see something. Angalia jambo mimi nitakana waone. Nitakana waone hata ku expect and kuoneka. Is it true?
Yes.
Yes. Mahali wa ndugu wako unasema kidogo. Huwezi kaa tu kama cabbage. Huwezi oleka. Papa ujue kuwa expectant. Ndugu akikwambia akiangusha kalamu na muokotea kwa unyenyekevu. Wewe sema tu unamwangalia unamwambia hiyo kalamu ni yako. Hawezi kukuoa. Kuna amani. Alioa lady sababu tu ya character. Hata mimi ndio nilioa my wife kuna chenye niliona. Kuna siku nilipita kwa dada yake tukiomba nao akaniletea machapati bila alikuwa ananiwekea kikombe. Nikaona nimefika. Kuna chenye niliona. Kuna chenye niliona. Sasa ukiona ukitembea huko nje unakuwa bit careful. Unagongana na mtu anaangusha simu, bado umwambie sio, unamwambia kumaanini, chinga wewe. Huwezi, hutawahi oleka. Kuwa expectant. Semeni amen. Yeah. Wacha ujinga. Alafu ya mwisho action.
Action.
Holy Spirit ana operate na action. Bado nasema mwenye anaingia wa kwanza. Na wakati Yesu alikuja kwa huyu mtu, Yesu alifanya nini kama mnaweza soma? Huyu mtu alikuwa mdomo wake ananung'unika, is it true?
Yeah.
Yesu alifanya tu kitu moja. Number one, Yesu alijua nimekuja hapa the right time. Is it true?
Yeah.
Timing iko sawa. Yesu akampima expectation. Alimuuliza aje kwa expectation? Je, unataka aje? Is it true? Anataka kuona expectation. Kuna mtu hapo ukimuuliza unataka, mimi hata ukinipeleka kwa President Ruto ati waniuliza unataka aje, mnaweza ogopa. Na kuwa ready.
Kuna mhubiri mwingine hapa Nairobi, mzungu alimtembelea akauliza nikufanyie nini, akasema unirufie tu kakanisa kama mabati 150. Umaskini imekula mhubiri hapa Nairobi ni bishop. Hata hana namba huyu mzungu. Mimi Mungu aleta mtu akufanya vitu bado anasema tutaona. Mimi mnaelewa mtu anaongea mbele yenu. Naweza kukupiga budget mpaka uzirai kwanza niambie tuombe Mungu kwanza. You're joking. Mimi natembeanga riti. Hata mniambia sasa hivi tuchague vyombo utazirai. Sasa sisi tu. Kuna mahali nilienda wakanipa mahindi gunia mbili nikiwa na suti chwele. Familia fulani nimeomba nao. Wakauliza na wewe na Yesu unabeba mahindi kweli? Nikamwambia ona. Vitu yangu yote kwa boma mnaona ni zangu mnanibariki. Wekeni nje mbele ya nyumba nisione huko. Vile zitatoka hapo mwachana nazo. Wakapanga magunia ndio beba. Mimi nikawaambia wacha nirudi na suti yangu. Nikasimamisha pikipiki moja. Nikaambia wewe nisaidie namba yako unatoka. Nikaambia tafutie pikipiki zingine tatu. Na wewe alinibeba nikamwambia tafuta wale unajua wewe ndio boss. Sasa wewe ndio nitatumia kulipa hao na wewe nitakuongeza yako iko juu. Akasema sawa. Nikamwambia mahindi na magunia tukifika soko tunauza yote mpaka na magunia na wewe ndio utauza. Mimi nitagawa pikipiki na kifungu uuze ukuje na pesa ulipe wale na wewe tena nikupange. I see. Tukauza hiyo vitu yote soko ya Chwele, hiyo mahindi na magunia nikabebewa tu kwa suti kama nimetulia katika Bwana. Mimi hata ukinipa punda hapa itaenda. Haikoka ati sasa hivi nabeba aje sina lori, naenda na hiyo punda. Mimi naongea na yao. Hii inahitaji, you know, hii life inataka timing. Sasa mimi niambie timing. No mwambie action. So Yesu akikujia huyu mtu, alijua timing ako zero, lakini akapima moyo. Unatarajia nini? Akasema kupona. Na jamaa akaanza fitina, oh, sinanga mtu, mama yangu, oh, ningesoma, ningekuwa daktari. Unajua mama nani, mimi ni mwimbaji tu mwenye naogopa tu mbele ya watu. Uko poa, uko very bad. Do you know it's about expectation? Yesu kama nikufanyia akasema kupona, akaanza fitina, akaanza kuleta fitina hapo, oh, sinanga mtu, hii kanisa waimbaji ni wawili tu, mke wa pastor kujifanya hata madhabahu waruhusu, sheria ni mingi. Yesu akasema hiyo porojo ni sitaki. Akamwambia fanya hivi ndugu, sitaki kelele. Chukua godoro toka hapa. Nikuulize, angekuwa ungefanyaje? Waje nikuombee kwanza upate nguvu na pia nikoko na kachai hapo ukunywe ndio utabeba godoro. Yesu alisema ona huyu 38 akampiga teke inaitwa kickstart. Akamwambia chukua godoro na utoke hapa chinga wewe. Nisiwe kuona hapa tena. Na kuuliza alitoa nguvu za kubeba godoro akaenda. Where did he get it from? Alitoa wapi? Mtu ameisha hapo na njaa 38 lakini alienda na godoro yake. Nadhani watu walikuwa wanamuuliza, bwana umetoka hapo na yeye nimekaa kaa hapo 38 years nimeamua kusonga. Listen, it's about timing, expectation. Roho Mtakatifu nikikusomea the whole Bible anapenda timing. Ukienda mahali, listen, unaweza ingia mahali Mungu anataka kuponya mtu na wewe ni pastor. Unasikia ndani uombe, fanya hivi. Tunaenda naye makesha. Naweza anzia ukombozi huko nyuma ni watu wakitapika masetani. Sihitaji ati waniimbie wimbo ya kuleta uwepo. Na kuanga na presence. Mimi sihitaji ati weka moja moto moto nishike network. Mimi niko na prayer altar na mahali natoka. Sihitaji porojo nyingi ati muimbe nyimbo tano ati bado ongeza mbili. Kwani mashini mnapima na? So I don't have. Naweza kusema anything anytime. Angalia jamaa ambaye kuwa serious.
Kuwa serious.
Siku mwingine alipigia na anaenda kujifungua, nikamwambia yeye utarudi na mtoto. Alirudi na mtoto ama kurudi na? Usiniletee bwana, jana nikiwa hapa. Sihitaji ati oh na tuombe, unasumbua mpaka mchungaji anakuambia si uamini tu nimesema iko sawa. Na wewe hujaomba mchungaji. Na yeye niko kwa matanga. Wewe omba tu mchungaji, usonge hata kwa choo. Unaona tafadhali. Believe. Hivi tu Mungu inataka nini? Timing. Inataka timing in action. Na sasa kupita hapo because timing, if you read your Bible yote, Waisraeli waliteseka sababu ya timing. Na ukisoma Yeremia 8:20 na wache hapo. Kuna watu walimiss vitu vyao. Walimiss, unaweza miss gari, unaweza miss breakthrough, unaweza miss finance sababu ya kukosa hiyo vitu tatu. Kuna watu walimiss hata kuoleka. Walimiss. Kama kuna mtu hawezi miss vitu yake ni mimi. Sababu nakuanga mzuri wa timing hata nikiwa crusade. Wangapi wanako Reverend Nombewa, umeweka mtu crusade. Crusade imeiva itakana watu waokoke. Baada anavuruta. Wangapi wanako kitu kama hiyo? Hey, sisi tunatembeanga kwa Holy Ghost. Nilienda crusade nyingine wakaimba na ikawa imeiva. Nikaita tu watu kuokoka wakaokoka. Nikaita Bishop microphone. Akaniambia man of God umehubiriko. Nikamwambia si ulitaka watu waokoke. Na Mungu alikutuma nini? Ulinichukua nilikuwa lazima nihubiri. Nikamwambia nyimbo waliimba zilitosha, zilihubiri, is it true? Yes. Na naingianga hata kwa ushirika, sinanga mimi fitina ya wangeimbako nyimbo tatu. Si unaona? Naweza ingia ushirika.
Na ionekana ati waimbaji wamechelewa nini, mimi nitaendelea. Sihitaji. Mwanzo mikutano ya Yesu haikukuwa na manyimbo nyingi, waliimba tu siku moja tenzi. Ati oh, wangeimba ndio roho yangu ikue vizuri, upako ikuje. Ona, kama una upako, enda kwa maombi. Go and pray. Na sasa go and pray. Sihitaji porojo nyingi vile mnaeleza ati mniharibie tu time mko hivi vitu sitaki. Naendanga na timing. Roho anataka aje? Is it true? Yes, anataka aje to move. Ukiona hata ukiwa programu hapa kama man of God niliona tu program. Unajua kama utembea na Holy Spirit ni stress. Unaweza leta njaa. Si kama ulionja hivi. Wakati mwenda hapo mahali waimbaji wakashukisha uwepo wa Bwana na mhubiri akakuja akaongelea kina siasa kama mkono juu. Hakujua hiyo uwepo ni ya nini. Unaona waimbaji wakiimba hapo, ukiona wanaimba nyimbo zinaongelea uponyaji, wagonjwa wako kwa ibada. Wewe shika baba ulisema wewe ni mgonjwa kuja hapo. Utapata hata mke wako ako kati ya wagonjwa. Na ugonjwa wake inaweza kuwa ni ya emotion. Watajaa hapo. It's about timing. Uhitaji vitu mingi. Is it true?
True.
Tulikuwa na watu ungenipa microphone.
Yeah.
Tulikuwa tunaenda crusade tukishika mama mwingine na kisu.
Yeah.
Ni timing. Ukimiss timing hata samaki huwezi shika, itakula hiyo mchombo. Wewe unajua hivi vitu. Ukitaka mchombo kwa maji uone inatingika, usingoje tena. Usingoje. Iko kwa mdomo yake anamalizia nyama, rusha nje. Yeye unaona hivi vitu inataka. Everywhere vitu ya Mungu aje kusurprise. Kama hujui timing, utalia, utakuwa tu unanung'unika. Oh, for example, unaona hii kanisa iko wakati itajaa, waimbaji watakuwa wengi. Na sisi tu. Na shida itakuwa nini? Kuna mtu hapa ataanza kusema oh, wageni wamekuja ndio wamewekwa mbele, sisi tumekuanga, hawakutuona ati kwa sauti hakuna. Huyo ni wa 38. But mtu wa timing kuja hapa hata kabla haijasonga. Is it true, George?
Yeah.
Ugoro nayo. Is it true? Mwingine atatokea na kuanga tu mwalimu wa neno, lakini ujumbe wangu ni wa kimataifa. Huyo hana kitu. Unaona? Anza saa hii. Semeni amen. Mimi nahubirianga hata watu wawili and I have no problem. John sika umenichokoza vipi? Hata watatu. Mwingine aliunda kwa roho za kanisa nikapata ni watatu. Nikamwambia leo nashukuru Mungu anataka nihubirie. Wewe ulinialika na bibi yako, kaeni hapo. Na mwingine alienda kanisa lingine, alikuwa na mzee wa kanisa. Alipendaka kuwasema ati pasa waambie. Na siku moja wakapata wako tu yeye na pastor. Sasa ikawa akiangalia nyuma hakuna mtu wa kuambia waambie, ni yeye hapo. Sasa naye akaendelea na ujumbe. Tumeona mengi nyinyi. Ya wewe. Timing, semeni amen. Hata iwe kazi ni timing. Iwe ni maisha kufaulu ni timing. Hiyo season ikifika, don't miss it. Ndio naona hata Esther alitaka kuwa Haman, alijua sana timing. Hata wanaume mko hapo. Ukiona mama ameanza kusumbua Disemba hivi, huwa na teach wanaume. Inakwanga wamevunja vyama, wako na pesa. So ukifanya mistake kwa timing, anaenda kukula hiyo pesa na watu wa kwao. Mtakwaruzana tu na wanakwenda gani? Hata utauliza ulitoa wapi fare na hata kwambia hujui walivunja chama na hapo kwao. Wakishamaliza pesa na anaanza kuflash tu mafea utatu. Enda mapema arudi. Sasa umeshindwa hata kuboma nyumba. Kwako ukiona mama, hata wewe mama, ukiona mzee wako anatoa koti leo tu yako tu na pesa iko ndani. Ni timing, timing yako ikiwa mbaya, mtalala njaa. Hiyo koti yenye atoi, leo atoi na anatoa na leo hata choo ako tu nayo. Nikaona kuwa mnyenyekevu kama malaika, hata akikohoa unaitika unamwambia darling umeitika. Ndio upate hiyo pesa. Fanya kitu inaitwa nini? Timing. Gonga jamaa mwambie timing. Roho Mtakatifu anataka timing. Ukiona unaangalia au kuna wazee wengine ukianza wakaanza kuwa mkali yako na pesa. Anataka umtusi aondoka aende aoe mwingine. So just wangi ukali. Ukali. Hata uombe Mungu Roho Mtakatifu akupe kipawa ya discernment. Hiyo ukali. Na every time end month anakuanga mkali na ndio end month. Cheza kama wewe. Akikuwa mkali unashukisha ukali. Unakuwa tu kazuri. Hiyo pesa utaipata. Inaitwa timing. Sasa jamaa timing. Simama kwa miguu yako. Simama kwa timing. Inua tu mikono, ambia Bwana, naomba Holy Spirit anisaidie kwa timing na action. Roho Mtakatifu atusaidie kuongea. Wengi tumejilaani kwa midomo, tumeongea negative, tumesema tumeshindwa, tumeongea kwa madharau, tumejifunga kwa maneno ya midomo yetu. Ambia tu Bwana, mahali niliongea negative, naomba msamaha. Mahali tumefunga hii mji hata kwa maneno, tunaomba msamaha. Ambia tu Bwana, mahali nimejiita hustler, ninaomba msamaha. Mahali nimelaani Naomba rehema kwa jina la Yesu. Ambia Bwana, nataka Roho wa Bwana aponye maisha yangu. Roho Mtakatifu aponye hii huduma. Roho Mtakatifu aponye hii mji. Roho Mtakatifu aponye hii madhabahu. Ambia tu Bwana, ninatangaza leo Roho Mtakatifu akusaidie hata kwa timing, iwe ya ndoa, iwe ya kazi na maisha. Tunaomba timing, tunakataa roho ya delay, roho ya kuchelewa, tunakataa roho ya stagnation, tunakataa in the name of Jesus. Kataa, kataa maroho yale ya kusema utafaulu, yale maneno umekuwa ukisema, futa kwa damu ya Yesu. Maneno ya kushindwa, maneno ya magonjwa, hiyo ripota, maneno umesema kwa anga ya Nairobi, kataa hiyo maneno katika jina la Yesu. Iliyosema na wachawi, iliyosema na waganga, iliyosema na watu wa ukoo, tunafuta kwa damu ya Yesu. Wamesema kanisa ni ya majini, kataa hiyo maneno. Bwana, wamesema maovu, tunafuta na damu ya Yesu. Tunaomba timing ya Holy Ghost. Bwana tujaze rakabosirikaba rakabose karimakaya rokomosi wedekelema your word. Kuna watu unaponya, kuna watu unainua, kuna ndoa unafungua, kuna biashara unapeana kibali, kuna mtu anapewa kazi in the name of Jesus. Iwe ni kansa, iwe ni magonjwa, wacha ipotee katika jina la Yesu. Ambia Bwana, unijaze na Roho Mtakatifu. Inua tu mikono, ambia Bwana, nataka Roho Mtakatifu atanipa afya, nataka Roho Mtakatifu atanipa kazi, nataka Roho Mtakatifu atanipa ndoa, nataka Roho Mtakatifu atanipa kibali. Listen, kuna mama church aliniambia nimwombea, nataka shamba. Nikamwambia sitakuombea shamba, nataka nikuombee Roho Mtakatifu, ujazwe tu na Roho Mtakatifu. Akapewa shamba na nyumba ndani. Nataka uamini kitu moja, tamani Roho Mtakatifu atakupa afya, atakupa kazi. Roho Mtakatifu anaweza ongelesha wanabiashara, Roho Mtakatifu anaweza ongelesha hiyo ofisi. Inua tu mikono, ambia Bwana, natamani Roho Mtakatifu. Baba atacreate afya, ataumba kazi, ataumba ndoa, ataumba kibali. The Holy Ghost. Oh my God. Thank you. Labda kuna mtu hapa unasema yes, labda kuna maneno imekukula ulisema ama ilisemwa. Hii dunia iliumbwa kwa maneno. The answer is here. The answer is here. Usiogope ama anything. Roho Mtakatifu ako hapa. Mimi na Roho Mtakatifu ni marafiki. We love each other. Tunatembeanga pamoja. Mimi na depend kwa Roho Mtakatifu. Fanya hatua ya imani. Hata iwe ni mauchawi, iwe ni magonjwa, fanya hatua ya imani. Nimekupa chance. Nimekupa chance. Funika tu macho yako, fanya hatua ya imani. The answer is here. The answer is here. The answer is here. Nancy, there's a song sometimes napenda kuimba that too. Safari ya imani. Anybody, nataka kuomba na mtu mwenye unasikia the Holy Spirit anaongelesha your heart. The Holy Spirit. There's a song about safari ya imani. There's another song inasema kazi aliyoanzisha he will accomplish. Inaitwa that. Inua tu mikono, funika macho yako. Nimeita mtu nasema in your heart, unasikia it's strong. Roho Mtakatifu atakujibu. The Holy Spirit will answer you. Anafanya vitu. Roho Mtakatifu ndiye aliumba hii dunia kwa mdomo ya Mungu. The Holy Spirit ako hapa. Iwe marriage, iwe kazi, iwe business, tegemea the Holy Spirit. Anybody? Oh, yes. Sijafa moyo, mimi najua wewe uliniita umwaminifu, kazi ulioanza Utaimaliza. Oh, Rakabosi. Baba, kumbuka hii church. Kumbuka mtumishi wako. Hii kazi ni yako Yesu. Oh yes, Lord. Kazi ulioanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza. Iwe ya huduma sitafa moyo, mimi najua. Oh yes. Wewe uliita mwaminifu, kazi ulioanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza. Iwe ya ndoa sitafa moyo. Imba kwa imani. Jua wewe uliita mwaminifu, kazi ulioanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza. Hapa Nairobi sitafa moyo, ninajua. Oh, Rakabosi. Holy Ghost. Umwaminifu, kazi ulioanza maishani mwangu na kuamini. Oh yes. Safari ya imani.
Natembea kwa imani,
Oh yes. Nataka nifike ng'ambo salama. Inua mikono yako, sema kwa imani. Njiani mawimbi ni makali. Oh yes.
Mashaka yanifunga, kuniangamiza. Nishike
Mkono nisizame, mawimbi ni mengi. Oh, sema kwa imani. Nishike mkono, kura basi. Zame, hautazama hapa. Mawimbi mengi. Hautazama kwa ndoa, nishike mkono. Rabosi. Baba, asante. Mawimbi ni mengi. Baba, asante. Baba, asante. Inua tu mikono yako. Silas, nisaidie hiyo maji hapo. Father in heaven, tulisimama kwa madhabahu ya Bishop Muindi na Mungu kaamuru neema, akakuja akatoa testimony. Nimeshika maji kwa mkono wangu. Roho Mtakatifu alikaa juu ya maji ukiumba dunia, na malaika alichemsha maji, wagonjwa wakapona katika Yohana 5.
Yes, Lord.
Hii maji Mfalme itafanya mambo kwa ardhi hii na mji huu.
Ndio Bwana.
Tunaomba expansion kupitia Roho Mtakatifu, tunaomba increase, tunaomba favor ya plot expansion, tunaomba neema isiyo ya kawaida, neema iflow kwa hii church ya wageni na watu, na kwa hii madhabahu watu watapona, watu watafunguliwa.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Ndio Bwana. Yes.
Kwa hii madhabahu watu watatoa mamilioni, watu watatoa pesa.
Yes, Lord.
Vile pesa inaitwa liquid, na pesa pia imechorwa watermarks. Na Baba, nimeshika maji kwa mkono ambayo neno lako nasema ni symbol ya Roho Mtakatifu, na hata kiti chako cha enzi mbinguni kiko juu ya maji. Kwa hii maji naomba deliverance ya hii altar, naomba favor ya uponyaji. Watu watapona hapa virusi, watapona kansa, wale wa shida za ndoa watapona. Hii mji mtumishi wako Reverend Ambeva na Betty wanaichukua na huduma huu, wapate favor mji huu. Naangusha maroho za hii anga, ukuhani wa kishetani waliolaani.
Uchawi ya Ukambani, uchawi ya misituni, uchawi ya hii anga, waganga wa hii mji, roho za majini, roho za mapepo, falme za Illuminati za baharini, tunazima kwa damu ya Yesu, hazina mamlaka hapa. Roho zote za giza na wazima na wakamata, mnatapika mji huu, mnatapika hii kanisa, mnatapika hii madhabahu katika jina la Yesu. Watagrow mji huu, watafanikiwa mji huu, watapanuka mji huu, wapate kibali mji huu, kibali kwa serikali, kibali kwa kila ofisi, wape mbingu iliyo wazi. Tumana malaika mbele ya huduma huu, watapata furaha ya kutumika yao mahali hapa, wakutane na furaha. Oh my God, inuka watetee mji huu, zima maroho angani, zima maroho kwa ardhi. Hii ardhi wakubali, natangaza kwa hii ardhi watamea na watafaulu, na Mungu atapata utukufu. Watu wataingia kwa ibada, watasikia kubarikiwa, watasikia kufaulu. Hata mataifa watakuja kwa hii madhabahu. Amuru nations, amuru dollars, amuru billions, hata kwa kazi yako. Asante Mfalme. Nadai mafuta ya kimitume kwa hii madhabahu, nadai mafuta ya kimanabii katika hii madhabahu, mafuta walimu wa neno kiuchungaji, mafuta uinjilisti yatainuka kwa hii madhabahu. Unazalisha waombezi hapa. Naomba neema uliyoweka juu yangu ya kuinua waombezi na kulea waimbaji, wachilia kwa hii madhabahu. Utainua international singers, utainua watu wa kuomba katika hii madhabahu, wajaze na Roho Mtakatifu, awape mzigo wa hii madhabahu, awape mzigo wa maombi. Jehova, Roho Mtakatifu achukue usukani wa hii madhabahu. Asante Yesu. Oh yes. Kuna waombezi kwa hii church. Kuna waombezi kwa hii church. Inueni mikono zenu, funika macho yenu. Kama Mungu nikiokoka, Mungu aliweka ndani yangu uombezi na muziki mpaka saa hii. And kuna kitu itazalishwa hapa ya uombezi. Wale nikuja nao wanajua. Kuna man of God, wale mnaona TV, amekuja hapa Nairobi, anaitwa Noel, wako na conference kubwa hapa. Mtu na kipara hivi. Ni product. Huyu alikuwa my interpreter nikiwa Kampala, hata amedai tuonane, lakini kuna chance tutaonana. Wako na meeting hii Nairobi kubwa sana. Kuna poster na mabango kubwa, anaitwa Noel. Huyu alikuwa nilimnyang'anya hata blanketi on one thing, kuteach yeye na kutrain yeye kuomba. Amedai sana tuonane, but sina time na yeye for now. So kuna mtu yote hapa na uombezi, inua mkono wako. Nimesema mfunike macho yenu juu. Mfunike macho, muinue mkono. Can I see your hand? Waombezi wa hii church. Thank you. Father in heaven, naomba mbegu ya uombezi itazaliwa katika nyumba hii. Watu wataomba, lakini si kawaida. Wataomba, watazalisha biashara, wataomba, watazalisha mahuduma, wataomba, watazalisha hii town, wataomba, watazalisha miracles zenye hazijawahi kuwa hata katika mji huu. Uachilie hiyo mafuta na hiyo neema. Nimebariki hii madhabahu na nimeomba kwa hii madhabahu, wache itendeke ili utukufu ukurudie. Asante kwa hiyo neema, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, kila mmoja sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri.